2024 was one of my darkest years.
What happened?
sana Kwa sababu ningekuwa kwanza na mtoto mwingine watatu, kijana.
Oh.
Alifariki.
Oh, pole.
Kwa ile wakati ya pregnancy.
Okay. Pole.
Ndo hivyo. Kuoa pia, mambo ya kuoa sipo pia vile.
Oh, wewe uko vile?
Si, I don't believe in love.
Oh, you don't believe in love?
I don't believe in love.
Why, bro? No, who broke your heart, my brother?
Basically ukisema kitu kama hiyo unakonga who hurt you?
Hey, who hurt you, bro? Who hurt you, bro?
Mimi I don't believe it's real.
Ulikaa how long?
Kwa jela tulikaa karibu miezi 6 hivi. Kaa kule jela vizuri, gerezani.
Kushikwa, bro, Kwa sababu tu mmetoka show.
Kushikwa. Remand ni kubaya. So alituambia nyinyi mmeletoa ngori gani, tukamchapia mambo ya traffic na nini. Sema usijaribu kuambia mtu yote kitu kama hiyo. Hapa utaintimidatiwa sana, utakuwa bullied na utateswa. Sema makosa kubwa. So hapo pale mimi naulizwa, ni aje bro rada? Sema mimi nimeua mtu walai, nimekula, nimetoa hivi nikakula roho yake na bado saizi hiyo damu nasikia nikule mtu hapa saizi.
Sikuwa nimemaliza. Miaka mingi tu imepita tu pale ukiwa unaipiga piga hizi maprank zako. Kuna siku ulikuja ukalazwa kabisa hospitali.
Kupigwa nimepigwa.
Umepigwa?
Kupigwa nimepigwa.
Na watu ama na mtu mmoja tu? One incident?
Nimepigwa. Hata one incident, hata jana nimepigwa. Nifanya prank jana nikapigwa. Ndio hivyo. Kapigwa.
Bro, hauna mabouncer kwani security?
Kuna prank msichana. Kwanza ilikuwa msichana. Kanipiga mate.
What's up, how you doing? Mambo vipi, uko aje? Salamu alaikum kwa wale wa Kristo, Bwana asifiwe. Karibu sana ndani ya bonge la show katika AMTV. Asante sana jamani. We are one year now. It's official, tumepiga mwaka mmoja na ni kwa sababu yako. Wewe ndiye umetuweka hii town. Bila wewe hatuwezi kusurvive hii town. Hiyo subscription yako tu, angalau tumeingia one year tukiwa na over 100,000 subscribers. I think we are going to 140,000. Shukran sana mazee, umetuweka hii town. Lakini kama huja subscribe, usituregeshe home, usituregeshe Oshago, usiniregeshe kinyesha mvua, Mgamboni, Vumingu, Wundanyi, Taita Taveta County, tafadhali bonyereza pale katika subscription, utakuwa unanipatia raha tena sana. Asante sana, naipenda, nafurahia. Now today ndani ya bonge la show niko na one amazing producer, director, comedian, yani live streamer, prankster, na ametesa kwa muda mrefu sana katika industry, since aanze akiwa katika level ya high school, atambue kipaji chake cha comedy pale, toka katika high school pale, anza comedy. Nakumbuka Rib Crackers pale wakipiga kazi safi sana. Later on kidogo nakumbuka pia alikuja akakamatwa, akawekwa ndani, akapiga comedy pia huko ndani hivyo hivyo. Kando na pale pia ametoka, amekuja 20, when he was only 22 years akanunua gari lake la kwanza. Only 23 ameanzisha kampuni yake ya film and production, ameproduce show moto zimeenda K24, produce for Ebru TV, kuja pale piga show katika Churchill, tesa sana. Corona ikampata, ikamnyonga, ikamweka nje, akafufuka tena, ingia kwa prank, piga maprank moto moto. Sasa hii yuko kwa live streaming, and by the way very soon atakuwa anaingia katika Guinness World Book of Records. Anataka kupiga pranks mingi zaidi, avunje rekodi yake katika Guinness World Book of Records. And by the way, ameapply already. Atakuwa anatuelezea inakwenda namna gani shortly. Anyway, ladies and gentlemen, boys and girls, please help me welcome the one and only Nicki Big Fish.
Yeah.
Arsenal, nimesahau Arsenal.
Oh, timu kubwa jamani.
Nimesahau Arsenal.
Tusahau aje timu kubwa ndio hii hapa.
Hey, Gunners for life.
The Gunners wenyewe.
Umepiga paka tattoo. Paka bunduki.
Piga tattoo Pale, piga pale bunduki yangu nzuri.
Timu kubwa ile.
Uko serious?
Nipo serious sana. Ni timu tunaipenda sana, tunaifuatilia.
Uko serious?
Otherwise nashukuru sana kwa kunialika.
Karibu bro.
Kipindi kizuri nimekuwa nikikifuatilia nikiwa nyumbani.
Asante.
Napenda sana. Show huwa sikosi kuona. Pia naona tunafika 100 episode, nafurahia pia mimi kuwa miongoni mwa wale watu top 100.
Top 100.
Niko ndani top 100 Kenyans to be interviewed katika AMTV.
Asante bro.
The biggest platform we have right now.
Asante bro.
Congratulations. So nashukuru pia mimi kwa kuweza kunipatia nafasi kuja. Na sisi ndio hawa.
Asante.
Tumefika.
Piga look nzuri pia. Ile ya old money. Old money look.
Old money vipi jamaa? Old money vipi? Utafanya vijana waninyonge huku nje.
Yaani pesa nyingi haina fujo. Pesa nyingi haina fujo.
Wapi?
Haina fujo. Unajua noti haina kelele.
Noti haina kelele.
Shilingi ndio inapiga piga kelele, lakini
Sasa noti ndio hii sasa basi.
Hii ndio noti sasa.
Yako ndio hiyo. Mimi nimepiga hii usanii tupu. Lakini otherwise nashukuru.
Karibu bro.
Tunajaribu, tunasukuma. Na niliambiwa kuna mtu alisema hufai kusema tunajaribu, tunafanya.
Kweli. Kweli. Wewe unaifanya bro.
Tunaifanya.
Kwenda katika counties karibu zaidi ya 10.
Ndio hivyo.
Over 10 counties in the country. Katika story yako live streaming bro.
Ilikuwa ndio hivyo. Ilikuwa ni challenge.
Alafu ukaenda mpaka Kampala.
Nikaenda mpaka Kampala.
Wewe unajua ukipiga kitu ni wewe ukipiga wewe unapiga.
Ndio hivyo.
Ukiamua unaenda kwa kitu huwa nimekuobserve for a long time. Ukiamulia kitu unaenda full full.
Unaingia kabisa. Unajua mostly naweza sema pia inakuja na ile drive. Alafu pia tulitamani hii kitu tangu tukiwa wadogo, tumeshinda tukiangalia. Nakumbuka unajua babangu alikuwa electrician. So anatengenezea watu ma TV na nini. So kuna ile TV akitengeneza pale yenye ya customer ile kwanza yenye inafanya na testing kabla alipe achukue, inawekwa pale watu wanaona show. So tunajazana pale, tunaangalia zile intro colors, ma ridiculous, upati nafasi mpaka kuangalia. So ukiangalia hiyo kitu unasema natamani siku moja nikuwe mahali kama hao watu wako nifanye kitu. So ukipata hiyo nafasi huwezi ukaiachilia.
Yeah.
Ukiamua kufanya kitu unaisukuma zaidi.
Yeah.
Yes.
But I'm wondering kwa nini hiyo time ulikuwa uko shule unatamani kuwa comedian, alafu shuleni pia unapiga vizuri, manake you're an A student.
Yes. Yeah, of course, shule pia lazima tungekuwa serious kidogo, lakini pia tunachanganisha na mambo ya comedy. Actually in primary mi nimesoma shule inaitwa Mathare 4A Primary School kule Mathare ndani kwa slum.
Yeah. Yeah.
So kule mimi ndio mtu wa kwanza kuanzisha nao a drama group ama comedy group. Tuna perform kwa assemblies.
Yeah.
Kukiwa na mgeni ametembea shule siku moja, inakuwa ile group iko wapi?
Yeah.
Kukiwa na competitions zinakuja yoyote, tunaenda tuna participate. So ni kitu nimeanza kitambo sana.
Yeah.
Basically nasema it runs in the family. Shosho wangu kuwa mtu mfunny sana. Pia babangu very funny person. So tuseme mimi ndio mtu nilipeleka kwa stage.
Okay. Okay.
Sasa babangu pia kuwa nataka pia niweze kuchanganisha na masomo. So ilikuwa haimfurahishi sana kuona najihusisha na hizo vitu.
Okay.
Yep.
So ukawa unapiga masomo lakini pia hii unapiga chini ya maji.
Pia huku kwingine unajua sasa ni calling ile huwezi hepa.
Huwezi acha.
Hata hapa tukifungiwa tu kidogo utapata tumeform ka kitu tunafanya.
Yeah.
Hata nikipelekwa China sijui nikae miaka 10 utasikia tu kuna kitu tena inafanyika huko.
Unafanya huko China.
Ni calling, hauwezi toroka.
It's true bro.
Yes.
Tell me about live, sorry, inaitwa nini? Hii kitu unataka kufanya na Guinness World Book of Records. Umesema kwamba usha apply tayari.
Nilisha apply actually. There are two different things zina happen. At first kabla nifanye hii mambo ya live streaming, cause nilikuwa nisha apply kwa Guinness na tuko kwa process ya kumalizia hiyo kitu yote. That is 2024. 2024. 2025.
You applied in 2024.
2024, sorry.
Ndio uliapply?
2024 ndio nili apply.
All right.
So kuna hiyo nilikuwa nataka nifanye the longest prank kutoka 6 am to 6 pm.
Hiyo utakuwa ushavunja rekodi already.
Hiyo nitakuwa hata si kuvunja paseli, itakuwa ni kuset tu, kwa hakuna mtu amefanya.
Oh, hakuna mtu amefanya.
Hakuna mtu amefanya.
Oh, itakuwa ni mpya.
Itakuwa ni mpya.
6 to 6.
So nilikuwa na follow up on that, but mambo kidogo ikakuja ikafanyika, nikakuwa mgonjwa, nikalazwa hospitalini kama miezi 3.
Pole.
Nikarudi nikaanza kushughulika tena na vitu zingine. Alafu wakati sasa Speed alikam Kenya, nikasema ile idea si naona almost anafanya the same thing, lakini yake tu ni kustream ingawaje haina pranks. Nikasema I should go back to that thing.
Yeah. Yeah, is it kupiga 6 to 6 p.m., prank moja, storyline moja, ama una prank watu wengi wengi, storyline tofauti tofauti? What is the idea?
Storyline tofauti tofauti.
Oh, storyline tofauti tofauti.
Nitakuwa na different pranks nimepanga.
Nzuri sana, niko na very nini, nimetayarisha yote nzuri.
Alright.
Yes. Plus kuna ile kitu acha nisi leak, lakini plan nzuri zaidi.
Sasa Lakini pia ukileak itakuwa nzuri, utakuwa umejenga show.
Oh. Ni mzuri watu wa kucreate anticipation na nini, but niko na plan nzuri, but for the time being focus kwanza ni ya hiyo, tulete kwanza hiyo rekodi nyumbani, alafu tuingie kwa hiyo nyingine.
Utakuwa umejenga show pia ukileak. Alright. Alright.
Yep.
So how do you do this hii Guinness huwa unataka vipi? Kwa mfano ukianza hiyo 6 am, boom. Hautaki urest ama how does it happen? Una prank tu, una prank, una prank mpaka 6 pm ama?
Una prank mpaka 6 p.m., yes. Hakuna kurest, ni kuenda nalo.
So ni
Although pia naona hiyo time ni kidogo saizi vile nimefanya nini, because live streaming, naona naweza exceed.
live streaming. Waweza exceed, eh?
Especially na vile nikipata tu mahali, unajua Kenya si 24 hour economy, lakini nikipata tu mahali naweza endelea tu bado hiyo usiku yote, na tukiendelea ni kitu nafanya tu namaliza na naweza fikisha 72 hours, mbona rahisi tu.
Yeah, 72 hours. Unaipiga tu, unaipiga tu.
Vizuri, ndio hivyo, ndio hivyo.
Hakuna kulala mpaka kieleweke.
Yes,
Napenda sana. It's coming and we can't wait and we are supporting you. At least tupate hiyo Guinness World Book of Records nyingine tena, na napenda vile a lot of young people sasa wameanza kuingilia, wanavunja marekodi kuanzia kwa Truphena, sasa kwako next.
wanavunja marekodi, yeah. Yes, ndio hivyo, tukienda.
Anyway, apart from that tuliona video yako juzi bwana, ukatuvunja morali kweli kweli, ukatuvunja morali.
Yes.
You know, we were all looking forward, Ashton Hall anakuja, Wakenya walikuwa na mbwembwe, wasee walikuwa wameanza mazoezi. Anaitwa nani? Anaitwa nani? Twangwa nguvu sana huyu Bodi.
Nani huyo alipigana ama Mbavu Destroyer?
Huyo Mbavu Destroyer.
Tile Park bro, jamaa anafanya kazi nzuri sana, ndio hiyo.
Tile Park Bro. Yeah, you know, yes. Vijana wamejituma tuma pale, wamemtag. Mimi mwenyewe niko pale kwa kutag tu pia.
Kuna tag pia Ashton, jamani, kuja wewe.
Mimi pia natag Ashton Hall bwana, vipi? Kuja, unakuja lini? Boss, umekuja na vipi?
Kitu nzuri. Ni kampuni yangu ndio ilikuwa in charge ya kufanya kila kitu ya yeye kukuja, in terms of logistics, partnerships zenye atakuwa anafanya, na pia the whole program itinerary yake yote ni mimi nilikuwa nashughulikia na kampuni yangu.
Yeah.
So tulikuwa tuna organize na kila kitu kilikuwa sawa. Kwanza akiwa Benin, ilifaa atoke Benin aje Kenya direct, na atoke Kenya alafu aende Ethiopia, baadaye amalize na Rwanda, kwa sababu ya Rwanda alisema ni lazima juu ya yule jamaa yule Ashton Small anafanya kazi nzuri sana.
Ashton Small.
So tukakuwa in communication na hiyo agency yake until last minute, kwa sababu ilikuwa impromptu, kwa sababu tulikuwa tumepanga ikuwe 11th na 10th of this month.
Okay, of this month.
Then sijui nini ilifanyika ama mambo ya World Cup kidogo, akaruka tu akasema nataka kuja leo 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 leo. Hiyo time ilikuwa on a Thursday na tulikuwa tumepanga for Saturday and Sunday.
Okay.
So tukaona for Thursday na environment ya Kenya haitaleta ile mbwembwe mzuri.
Mbwembwe. Ile inafaa.
Kwa nataka mbwembwe ikuwe nzuri kwa sababu our partners pia wenye tulikuwa tume negotiate now and big up to our partners in terms of mambo ya security tulikuwa tushaweza kuprovidiwa, transportation, accommodation, inaitwaje, hospitality, kila kitu kilikuwa sawa, chopa ilikuwa tayari.
Yeah. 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 Yeah.
So tukaona hiyo short time na hiyo nini ina interfere na pia wale watu tulikuwa partners wetu walikuwa wamejipanga for those days, so hatungeweza interrupt hiyo schedule.
Yeah. All right.
Ikabaki vitu hazijaenda vile zilifaa kuwa, lakini tuka postpone sasa. Akasema lazima atamaliza na nini kwa sababu walikuwa wamepanga Ashton Small.
Yeah.
Then kabla mwaka ishe, akaenda Rwanda, so aka cancel everything, kaenda tu Rwanda direct na akamaliza trip yake.
So lazima aende Rwanda. Yeah.
Lakini sasa unajua mi watu wamenizoea kama mtu wa mzaha na nini, so nikisema watu walikuwa wanaona ni kama labda kama nafanya prank kidogo, lakini I think with time reality imeonekana.
Kama ambaye ni mzaa. Yeah.
So atakuja, he'll come back.
So is he coming back?
Kulingana na the communication that tume have ya mwisho na agency yake, before the end of the year atakuja. But also before that, this first coming this August, first week of August, kuna tena surprise itakuwa nzuri sana na Wakenya watafurahia. Kuna Yes, another group from the UK is coming.
First week of August. Or from the UK.
Yep.
Gani hiyo tena jamani?
Group fulani nzuri, watu watafurahia. Tutatangaza kwa wakati mzuri, sio kuimba.
Wa kuimba?
Mambo tu mzuri tu, mambo amazing, watu watafurahia.
Umesema Wakenya wanafurahia tu.
Wakenya watafurahia, lazima watafurahia. Ndio hivyo.
Group kubwa tu kutoka UK.
Group kubwa kutoka UK.
Arsenal.
Tutajua.
Maanake najua kuna wakati rais alisema Arsenal watakuja kufungua uwanja ule ambao ni wa Talanta. So kama Arsenal wanakuja kufungua uwanja wa Talanta first week of August, pia tuambie.
Huwezi jua,
Tujue, maanake mafans wa Arsenal ni kibao.
Huwezi jua, tutaona tu, lakini tuta communicate in due time.
Wewe ukiwa mmoja wao.
Once kila kitu imekuwa confirmed, mimi mwenyewe acha niseme mimi mwenyewe nita issue statement.
Lakini mkae mkijua. Lakini mkae mkijua kwamba ikiwa Arsenal watakuja Kenya kufungua Talanta, Man City pia wameshinda EPL, na kuna mafans wa Man City pia Kenya hii wanataka pia Man City iletwe.
Wewe ni wa Man City?
Mimi si wa Man City.
Oh.
Hey, Man U pia imewahi kushinda EPL.
Mafans wa Man City wapiti 7 Kenya ile. Tukisema ukweli, yani tukisema sasa tunaongea ukweli. Au kuona Haaland wa Kenya akicomplain, anasema hapati support, watu wa Man City wako wapi? Anafanya kazi nzuri pia yule kijana. So ndio hivyo, kwa timu itakuja nzuri.
Mimi ni wa Chelsea.
Oh, poleni.
Chelsea pia imebeba. So itaniuma sana kuona ati Arsenal wameleta timu ya Arsenal, itaniuma sana.
Chelsea timu ya juzi.
Hata rais hiyo rais akifanya hiyo atakuwa amekosea Wakenya wengine wote.
Chelsea timu ya juzi, lakini Watu tunajua
Akae akijua United Opposition ya EPL, United Opposition ya EPL.
Tuko na mechi pia.
Ikiongozwa na Manchester United, Man City, Chelsea, kila unajua tayari rais atakuwa ametangaza uadui.
Lakini yeye ni wa Arsenal Champions, unajua sasa ndio hivyo.
Asilete, lakini awe tu Arsenal, lakini asiwalete.
Mambo ya mpira.
Asiwalete kabisa.
Hatuwezi jua, hata tuone hapa mbele kutakuwa vipi.
Sijapenda kabisa. Sijafurahia.
Ndio hivyo sasa. So nikiguzia tu kidogo kwa ile mambo yangu ya streaming. Najua kwa sababu mafans wangu wamekuwa wakiniuliza streaming vipi, kunaenda vipi. Lazima tutarudi, ni vile tulienda break kidogo kwa sababu ya timu yangu ambayo nimeisupport tangu utotoni ilikuwa inakaribia ile wakati ya kuchukua ile kitu, nikasema acha ni pause vitu mingi, hata mambo ya pranks nilipause kidogo. We started doing content for our team kwa sababu tunaipenda sana na ikakuwa nzuri. Tukaendelea. But streaming nilifanya over 10 counties. It was a very good experience. Nilipenda. Na nikaweza kujua kumbe mashabiki bana wako wengi kule mashinani na wanataka hizo vitu zikuje. Pia Uganda nikashangaa pia mashabiki wako wengi sana. Nakumbuka nikiwa Uganda tukiwa na timu yangu nikiwaambia nikienda nje ya nchi mimi hufurahia sana, naweza tulia. At least kuna pressure ya oh hey, Big Fish nani wewe hey, hey. Nikimaliza kusema hiyo statement hivi, na ilikuwa usiku mpaka tumetoka nje ya hoteli tunatembea hapo nje kidogo, nikimaliza tu kuongea hivi nasikia wewe ona wewe vipi, wewe si ni Big Fish? Kashindwa ai,
Ukadhani tuko Kampala tutaponea.
Tutaponea wapi? Majamaa mashabiki walikuwa, but ni something nashukuru. Furahia. After Kampala nilifaa kuenda immediately Tanzania, but sikuenda, nilikuwa advised na watu wangu wenye wako huko, wakaniambia nitulie kidogo kwa sababu ya msukosuko wa siasa ambayo inaendelea, especially after the elections.
Tanzania?
Unajua kulikuwa na ile kitu ya Wakenya na nini, alafu mimi ndaingia tena kwa street kuprank watu, nikaambiwa nitulie kidogo.
Na tena content creators wa Kenya tayari washachafua jina.
Washachafua.
Washachafua. Mama hawapendi.
Viumbe fulani.
Kuna tu kitu fulani mama hapendi na content creators wa Kenya. Wameharibu tena ubaya wao, wanaharibu, alafu wakiambiwa wameharibu wanaharibu zaidi.
Na wanaharibu zaidi. Wanaenda zaidi. But sasa unajua ni nature pia ya Wakenya. Wakenya unajua tulitest freedom kutoka kitambo. So kuicurtail inakuwa ngumu. Na it's a good thing, na pia tuseme tu kila nchi iko na mipango yake na tunafaa kurespect. But otherwise hiyo ndio ilikuwa plan. Nitaenda pia nchi zingine, nafaa kwenda Sudan, South Sudan nitaenda na Ethiopia na pia nitafanya South Africa. So streaming bado ipo na tutaendelea.
Wow. Na ukienda unaonekana na timu ya watu wangapi?
Nikitembea niko na timu ya watu wa sita. Yeah, but for kama Mombasa nilikuwa na timu ya zaidi ya watu 10, Mombasa na Malindi. But with time vile niliona gaining the experience nikaanza kureduce ka team kidogo. So tunakuwaga around 5 ikienda sana 6, kwa sababu pia lazima nikuwe na point man wa hiyo area. So namconsider kama part of the team.
Old money, old money,
Old money vipi jamani, ni kujituma. Hakuna, unajua Kenya, kwa industry yetu, sisemi Kenya, kwa industry tu basically ya entertainment, ukilala umelala.
Ni hivyo. So lazima kila siku unaamuka unasukuma. Alafu vitu zingine pia tunafanya ni investment. Ona kama hii ya nini, streaming. Nilitumia pesa mingi sana, nilitumia zaidi ya 3 million.
Hii kuzunguka?
Hiyo kuzunguka na the team.
How much does it make, bro?
Yeah, so hiyo ni investment. Mimi unajua nimekuwa kwa industry for a minute. Saizi this year nimecelebrate 15 years. So nilikuwa najiuliza kwa hii kucelebrate 15 years, what do I do?
Kwa industry.
Nifanye stand up comedy show yangu peke yangu. Unajua mimi naweza sema I'm one of a kind comedian in Kenya. Sidhani kama kuna comedian, unajua saa zingine pia lazima tujipulizie.
Puliza, puliza baba.
Tupige tarumbeta yetu.
Piga tarumbeta yako ndugu yangu. Piga tarumbeta yako.
Tuseme, naamini hakuna comedian kama mimi Kenya ama East Africa.
Usisubiri mtu apige.
Versatile in terms of versatility. Naweza fanya stand up comedy. Naweza fanya sitcom. Na zote nimezifanya professionally. Alafu pia nafanya streaming, naweza fanya mimes. Every type of comedy nafanya.
Na pranks pia unafanya.
Pranks pia ndio hiyo nafanya. So nilikuwa najiuliza nifanye stand up comedy yangu one man show ama nifanye nini kucelebrate hii kitu. Ndio nikasema pana, kuna ile kitu nilikuwa nimeapply ya Guinness. So naweza fanya practice kidogo ndio wakati sasa now everything is ready, nikuwe prepared, ndio nika decide let me put an investment. So kwangu naiangalia kama investment, si ati pesa. Saa zingine pia sisemi ati ni pesa yangu peke yake nimeweka pale. Kuna marafiki wanaona, they believe in the dream. Kuna pia kampuni mbili tatu zinajitokeza hapa na pale. Kuna mtu anasema mimi nita provide hii na hii na inatusaidia, tunasukuma hiyo program mpaka mbele. Yes.
Yeah. How much does it make when, what are you looking at ukiwa una invest 3 million for example, unaona ukibreak even lini?
Inanisaidia sana sana. Kwanza experience nilipenda. Alafu nao kuna kampuni pia, unajua uzuri siku hizi mambo ya online na nini, kuna watu wanaangalia wanaona tayari Mwakideu ako na infrastructure, si mtu mwenye tutamchukua tu kutoka huko tumwambie tulikuwa tunafikiria kwenda wapi na wapi na wapi. Mimi tayari nina infrastructure, najua niko na watu wangu hapa. So kampuni kama inataka kumarket kitu in different counties na mimi mwenyewe najua niko na team, niko na the know how, niko na vile na engage watu, mpaka nilikuwa naifikiria in a way of it's a new form of kama road show, alternative badala ya road show kunaweza kuwa Hii inakuwa ni digital, inakuwa ni hata wewe kama client uko nyumbani unaona ndio hii live ya watu wangu wanaongeleshwa live, product yangu ndio hii inakuwa nini live.
Digital roadshow.
So kuna hizo ma conversation tuna have na some people tuone how to take it forward. So inakuwa ni investment tunaiweka, alafu baadaye itajipa. Tumekuwa industry for a minute, tunajua vile ukua kwa sababu ya matunda ambayo tunakula saizi ni investment tuliweka tukiwa kitambo sana.
All right.
Yep.
But does it make more money compared, for example, to YouTube ama Facebook? Because unajua Kenya kuna YouTube tu ambayo inaleta hela na Facebook inaleta hela in terms of kulipwa directly na ile kampuni. Is streaming pia, is it much better compared to YouTube?
Inategemea vile unaiangalia.
Facebook?
Kwa sababu ya experience yangu kidogo inanisaidia na number one, hiyo content yote kwanza inaenda kwa YouTube.
All right.
Apart from mambo mingi inaenda kwa YouTube na YouTube si unajua iko na payment yake. Then the short short clips kwanza kustream, unajua una stream different platforms. Kuna YouTube, mimi kwanza mutumia tatu at least.
All right.
YouTube, Facebook na Twitch.
All right.
So on Facebook pia ilishakuja kakuwa monetized.
All right.
Kwa maoni yangu ukiniuliza, I think Facebook pays better than YouTube.
Oh, for real?
Yep.
Okay.
100%. Hivyo.
Basi mimi mbona unaninyonga hivi?
Facebook Wanakunyonga.
Wewe wananinyonga sana. Eh, wananinyonga hata wananiua kabisa.
So
Wanataka nirudi ushago kabisa.
Lakini wewe hapana, Wewe unajificha tu, labda hutaki huku nje watu wajue mambo yako, lakini ndio hivyo.
Ama kuna upendeleo fulani?
So kwa hiyo stream nafanya, unajua it's content. So unazikata into bits na unazirusha. So hiyo ni one way of recouping the investment. Then the other way ni now working with partners na pia kuangalia future engagement.
Let me ask you, if you had no partners at all and you are depending entirely on these social media platforms and digital platforms to pay you, ungeweza kulipa rent?
Yep. Vizuri sana.
For real?
Yeah, kwanza wachana hata na just Facebook peke yake, you live off Facebook, sorry.
Unalipa rent Facebook tu peke yake? Kwani Facebook, hebu nione ya mwisho imeingia ni ngapi bwana?
Facebook
Sinajua tarehe 21 ni jana bwana. Hebu imeingia jana bwana.
Takuonesha jamani.
Ah, kwani wanaweka vipi huko upande wako? Hebu nione, wananinyonga sana.
But kuna simu simu zinaingia hapa, acha kwanza simu.
Meta ananinyonga. Zuckerberg ananitesa. Zuckerberg ananitesa.
Ndio hivyo. Lakini
Lakini nasema kwamba Facebook peke yake unaweza ishi.
You can live off Facebook. Kuna watu wanafanya hivyo. Nadhani hata umeona Mulamwah mwenyewe akipost nini yake ya Facebook.
Kwani watu wa Facebook hawanipendi?
Amekuwa akipost.
Ah.
Facebook iko sawa.
You have two daughters, right?
Yeah, I have two daughters.
15, 11.
15, 11. Umenichambua kweli kweli.
Sina kujua kutoka zamani bwana.
15 and 11, yeah.
Bro, nakujua tangu zamani bro.
Ndio hivyo.
Alafu unajua memory yangu ni nzuri.
Na watoto fulani warembo. Mimi ni baba boys. Nilikuwa napata kijana actually, mimi baba girls.
Baba girls.
2020 kama wewe.
Kama mimi tu. Mimi three girls.
Ndio hivyo basi. Mimi ni baba girls. Unajua nilikuwa naongea na rafiki yangu juzi nikimwambia Mungu ako na njia tofauti ya kufanya kazi. Sisi ni wale watu mostly ukisikia views zangu za mambo mingi utasema mimi ni wale wanaitwa toxic masculinity fulani. So lakini Mungu akanipatia wasichana bana, wale wasichana wamesoften, wanajaribu kusoften roho yangu yani.
Yeah, it's true. Hiyo toxicity.
Sikia "Dad, I love you." So ai.
Unasema
Sasa nafaa kujibu aje message, alafu unajua nimewanunulia masimu sasa. Wow, kidaka kidogo hivi unapigiwa zile vitu za Happy Father's Day na nini. Nilikuwa naona hizo ni vitu za kipuzi puzi, lakini tena wale watoto wanaona hii kitu serious, wanakufuatilia sana. But nashukuru Mungu. 2024 was one of my darkest years.
What happened?
Sana. Kwa sababu ningekuwa kwanza na mtoto mwingine watatu kijana.
Oh.
Alifariki
Oh, pole.
kwa ile wakati ya pregnancy.
Okay, pole.
Ndo hivyo. Na pia mimi mwenyewe nikakuwa hospitalized vile nilikuwa nasema.
Same year.
2020 hapo ndio niligonjeka, nikakuwa hospitalized kama 2 weeks. Then 2025 tena nilikuja nikakuwa hospitalized, lakini nikakuwa hospitalized hiyo wakati nikampoteza shosho wangu. Shosho naye unajua pia ni miaka tu hiyo tuna celebrate. Babangu pia mwenyewe mzazi hiyo akapass.
Niliona ile. Pole sana.
Ilikuwa ile ilini affect kidogo, ndio kwa maana hata mimi mwenyewe nikakuwa mgonjwa kwa sababu ya pressure fulani ikapanda nini, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nashughulika mambo mengi. Alafu unajua mimi ni mtu ambaye sijajiweka in terms of inaitwaje, kwa social media sipendangi kupost mambo yangu. Natakanga watu wanijue na kazi yangu peke yake.
Na kazi peke yake, yes.
Nataka tukikutana na watu huku nje wananiambia, "Wewe kuna ile ulifanya, kuna ile nini." Hiyo ndio mimi nataka watu wanijue. Si huwaga si post sijui ati ndio hii familia yangu ndio nini, mambo yangu huwaga nimeweka kando. So wakati babangu alikuwa mgonjwa ilikuwa ngumu sana kwa sababu mimi nilikuwa na handle peke yangu. Alafu imefika mahali sasa bill inaongezeka na nini. Marafiki zangu wananiambia, "Hii itabaki sasa, tunaelewa upende kufanya hizi vitu, lakini now It's time."
It's time.
Nilikuwa wananipatia my example, wananiambia hata ama politician pia wakiwa na msiba pia wenyewe wanachangisha na wako na pesa. So si mambo na pesa na nini, lakini pia pesa pia ilikuwa imeniaffect. Nakumbuka kwanza ya wakati nilikuwa nimesema nataka kununua gari fulani mzuri, ile nilikuwa nimesave kidogo na dream car fulani yenye napendanga tu, nimesema hii nikiendesha nasikia vizuri.
Gani hiyo?
Mimi ni mtu wa German. Napenda German fulani nzuri. Nishaenda mpaka tukafanya Mercedes fulani.
Mercedes. S-Class.
Nishafanya S-Class, mambo yangu ndio hivyo.
Nakuona tangu zamani bwana.
Unaniona,
Mimi nikikwambia kitu nakuelewa tangu zamani baba.
Ndio hivyo. So nilikuwa nimeenda nikafanya mpaka road test fulani nzuri, unasikia zzz, mbona nzuri hapa kwa bypass ina pick mzuri, mbona hivi ah.
Unasikia vizuri.
So ikakuwa ni vile ni weekend, sababu kwa tuna test weekend, ni vile ni weekend, lakini Monday ikifika tunaingia bank tufanye mambo yetu na nini. So during that weekend ndio mzee mambo yakaanza complication kidogo, ile kumpeleka hospitali ndio unasikia kuna hii procedure inafaa kufanywa. Nikasema acha kwanza mambo ya nini tulie.
Mercedes itulie kidogo.
Tulie kwanza tuangalie huku kunaendaje, kuna hii sijui surgery ya nini na nini inahitaji hivi. So with time tukiendelea na nini, Ika eat into nini kabisa. So hiyo nikifikiria mambo ya gari yangu na nini tena, nimepoteza mzee.
Yeah.
Alafu mzee unajua, kivyangu mimi na mzee nilikuja nika make peace na mzee later on kwa maisha. Nikaelewa, unajua una grow ukiona mzee ni kama anakuchukia. Lakini kumbe mzee anataka the best out of you.
True.
Nilikuja kujua baadaye that mzee ile kitu alokifanya, kumbe yeye ndio my biggest supporter.
For real?
Yes.
Na ulikuwa huelewi hiyo.
Uelewi ni kama mzee kama mtoto kijana anaweza advice vijana. Lakini siku hizi vijana wanasema advice mingi hataki.
Wanasema sote tuko hapa, sote ni wageni.
Yes.
Kwa hii dunia sote tunajaribu.
Zote tunajaribu.
Yeah.
Tunaishi mara ya kwanza.
Yeah. Hakuna mtu ameishi twice.
So, Try make peace with your dad, hata kama babako alikufanyia nini.
Yeah.
Try make peace with your dad.
All right.
Yeah, kwa sababu
Kwani mzee alikuwa amefanya nini chenye ukamshuku ukaona kama mbea
mzee hata kuwa mfanya kitu mbaya kwa maoni yangu ni ile tu perception nikigrow nilikuwa naona ni kama mzee anitakii jamani, kwa sababu mimi unajua nilikuwa shule nilikuwa nafanya vizuri.
Yeah.
Alafu baadaye umaliza shule tena jamani unaenda kufanya michezo.
Yeah. Michezo aje?
Unaelewa? Unaenda kufanya comedy kuchekesha watu. Unajua saizi at least unaweza explainia mzazi.
So buda naona huu vipi huyu?
Huu vipi bwana?
Umeperform fiti?
Huu bwege nilizaa bwege vipi? Ndio kijana wangu bwana namtegemea na alafu tena anaingia tena kwa comedy.
Kwa comedy.
Comedy ni nini to start with? Hiyo si kitu serious.
Yeah.
Hiyo unaweza fanya part time lakini sikuwe serious sana.
Isikuwe serious, isikuwe full full.
So kwanza drama nilikuwa nafanya shule sana. Alafu after form 4 hivi kumaliza exam ile tunashangilianga shule, kuisha masomo kuisha nini.
Yeah. Yeah.
Nirudi kwa nyumba hivi ya babangu akaniambia sasa ushakuwa mwanaume. Tuwezi kawa wanaume wawili kwa nyumba. Unafaa utoke. Hiyo same day.
Hiyo form 4.
Same day. Ushakuwa mwanaume, toka, toka, toka sasa.
Okay. Utoke uende wapi sasa?
Si hivyo ndo mamangu anamuuliza aende wapi?
Aende wapi?
Alafu unajua huko ni ghetto. Sasa basically hiyo naenda kuwa mwizi. Kwa sababu pale tunaishi hapo marafiki zangu kadhaa pia walikuwa wezi.
Uende wapi bwana?
Wengine wali drop out.
Wapi ni wapi?
Mathare.
Mathare, eh.
Marafiki zangu kadhaa walikuwa wezi. Kwa sababu ya hiyo hood tuko hapo, kuna ghorofa pia iko hapo kando haijatengenezwa, ilikuwa inatengenezwa haikumalizwa, hapo ndio watu wanavuta bangi.
Yeah.
Alafu unajua pia sifa ya bangi kitambo, unajua siku hizi watu wamerembesha.
Siku hizi hata haitwi bangi, ni weed.
Siku hizi tu bangi. Weed yenyewe nzuri, kishash.
Ama kishash. Kishash kwa bash, kishash.
Kishash kwa bash. So kitambo ilikuwa ni ukisikia anavuta bangi, kwisha yameharibika.
Huyo ni muuni. Huyo ni muuni muuaji, jambazi sugu.
Ni muni, ni muni. So vijana walikuwa wanavuta hapo na nini. Marafiki zangu wengi wenye niligrow nao walimalizwa. Yeah, walimalizwa.
Mathare, eh?
So wakati nanifukuza mamangu anamuuliza unataka aende aingie kwa wizi na marafiki zake ama itakuwa vipi? Babangu naye ni wale nonchalant kabisa, anasema kama ni hivyo alikuwa kuwe mwizi, acha akuwe.
Acha akue.
Acha akue. So ni wewe ukuwe mwanaume.
Lakini kwa nyumba lazima atoke.
So mimi kivyangu baadaye nimekuja kuona babangu alikuwa anani prepare maisha, hakuna kubembelezana.
Go be a man.
Go be a man. You must face nini.
Hiyo bangi ulivuta hiyo time na mabese zako?
Mimi
Hiyo time, yani sikuulizi saa hii.
naweza sema pombe nimekunywa, lakini vitu za moshi zote zilinikataa.
Yeah. Vitu za moshi zilikukataa zote?
Vitu za moshi zote ndio naweza sema zilinikataa. Iwe ni sigara, harufu ya sigara naichukia sana. Iwe ni bangi harufu yake ya ikivutwa si ati ni nzuri, lakini kama bado haijavutwa ukinusia hivi, ile harufu nzuri sana.
Bangi harufu yake? Inapendeza. Kwa hiyo umewahi kushika ukaisikia harufu yake, eh?
Inapendeza. Wacha kwa sababu ya maafisa pia watakuwa wanaangalia pale, watasema yule jamaa. Unajua wewe utasema disclaimer pale kabla kipindi anasema maoni ambayo yanasemekana hapa ni ya doesn't represent.
Sio ya AMTV wala mtangazaji.
Yeah, ndio hivyo.
Ni ya mgeni mwalikwa.
Ni ya mgeni mwalikwa. So lakini mambo tu ya Nairobi yale mambo ya kawaida.
Kweli.
So nikatoka, nikafukuzwa, nikatoka.
Yeah.
Nakumbuka hata nilipack bag yangu hapo, baba mamangu ananiuliza, "Hey, vipi unaenda wapi? Utaenda wapi?" Sema nitajua. So nikipack vitu zangu nikaenda nikaweka kwa kuna ule jamaa alikuwa akitakatia mboga. Alikuja akafariki baadaye. Big up to you Sila, alikuwa anaitwa Sila. Nikaweka bag yangu hapo chini, anauliza, "Hey, vipi hii?" Nikamwambia, "Hii acha ikae hapa." Simwambie hata mambo mengi, ni mambo yangu tu ndakuwa. Sasa nilikuwa nakuja naenda kwa Kuna jamaa fulani mkubwa wetu wa scout, kwa sababu nilikwambia kwa scout kwa kitambo. Anaitwa O2 Owish, big up to you Owish pale huko. So ni jamaa fulani alikuwa anaishi peke yake, lakini vijana wanakuja pale, ni jamaa alikuwa na kama mascout, tunakuja pale kwa nyumba yake tuna mastori, tunaangalia TV kidogo. So pale tu unajifanya unapigia watu story, unajua hii comedy yetu pia, every comedian is a very good storyteller. So pale unaweka watu na mastori, hata ndio nikuwe marafiki wengi na hao vijana wenye wanatumia zile vileo. Ni kwa sababu wakikula zile miraa, unajua wanataka story. So mimi nawapigia mastori za uongo na nini. So kwa mtu mzuri sana kukuwa naye. So pale kwa ile nyumba unawapigia story, by the time watu wananini wamezuba kidogo wamelala, unajiekelea kwa kiti kidogo. Alafu baadaye tukashikana na majamaa wangu wa Rib Crackers. Kikundi kizuri kile changu. Wanne tukasema ni aje, mbona tusitafute nyumba baada ya mwezi moja mbili hivi. Kila mtu atoe 500 500, tafuta nyumba ya 2000 hapa nzuri. So hivyo tukaanza pole pole, lakini nakwambia nafika mwisho wa mwezi ile 500 haipatikani. Struggles tu za nini. Chakula mamangu alikuwa akipakua watu wananihesabu. Alafu lakini ananikia mahali fulani juu. So mimi napita usiku kama mzee amelala, nachukua, nakula na nasonga. So baadaye kuhustle hivi mambo mbili tatu kutoka show tukashikwa nikaenda jela. So wakati just one, nilikuwa natoka show.
Oh, hiyo ni kutoka show, hiyo kushikwa.
Just one year after nimetoka tu kwa nyumba hivi, niko kwa jela. Sasa babangu anasema, siliwaambia kijana si mzuri, unaona ameshikwa. Unajua nilikuwa nimeweka dreadlocks na nini. Hizi ma spikes kama zile vile Bahati yuko nazo zile. Nasema hii kwanza hiyo ilikuwa inamkasirisha sana. Nasema sasa hizi vitu gani hizi? Hii vitu gani huyu kijana anafanya? Hii ameshikana na wale watu sasa ameshakuwa anavuta bangi hata labda ni mwizi. Na nilisema hii kitu, unaona ameenda kwa jela sasa, nilisema. So with time, so hiyo unapata nilikuwa Nairobi West Prison.
Ulikuwa jela gani?
Unapata hizo vitu sasa ndio unaangalia una grow a lot of resentment towards mzee. Unaona mzee, kwani unitakii vipi? Najaribu, najituma, yani hizi vitu hata tumeshikwa. Ni show tu nimetoka, tumeongezewa makesi tu hapa. Lakini I through, so baadaye
Ulikaa how long?
Kwa jela tulikaa karibu miezi 6 hivi. Kaa kule jela vizuri, gerezani.
Kushikwa bro, kwa sababu tu mmetoka show.
Kushikwa. Kwa tumetoka show.
Mlikuwa mmekelewa nini hiyo siku?
Sasa unajua mimi ni mtu napenda kufanya vitu vingi, that's why utaona actually kuna nani akipiga historia yangu, Abel Mutua alitumia jina fulani hapo, anasema Polyandrous. Sisi ni watu tunafanya vitu mingi. Ni bado naweza kaa hivi niseme na hii podcast ya Mwakideu ni kitu tu inawezekana jamani. Hii ni kitu naweza tu naweka tu microphone pale na hoji watu vizuri. Yani we do many things. Na utapata tuna excel bado kwa hiyo kitu.
It's true.
So that's why hata growing up yangu, apart from hii mambo ya acting na kufanya comedy, bado nilikuwa tunacheza mpira kwa Maisa, huko Mathare kule zile tumeanza under 12, under 14, under 16 tunacheza mpira.
Maisa Mathare ile.
Bado apart from hapo nimeichanganisha na swimming. Nikuja nimeswim under 17 team Kenya pale tunaingia. Ndio jina langu Big Fish inapatikana pale. Bado kuchora, najua kuchora. Wewe inaweza kuchora tu hivi kabisa hivi vile huko vizuri.
Oh, for real?
Ndio hivyo. So hata nikitoka ni hustle yangu ya kwanza nipate pesa after high school, nilikuwa nachora hizi mavinyozi, unaandika hapa kuna kinyozi, kuna sijui cyber hapa unaandika printing na nini, unapatiwa hapo kama 500 kama 700, kisonga mbele. So hizo vitu mingi. So tukiwa
Hizo ni talent mingi bro.
Hizo ni vitu mingi.
Hizo ni vitu mingi sana unasema.
That's why hata hii mwaka unaona nimefanya vitu mingi, unashiriki huko kwa streaming, huko kwa unaongea tena mambo mpira ya Arsenal, tena unakuja kwa prank, uko wapi bro? So maybe inajitokeza kidogo. Lakini sasa hiyo wakati tulikuwa tumeenda show Mavuno Church. Hiyo time Mavuno Church iko hapa Bellevue, South C.
Bellevue. Church yangu ile.
Church yako.
Mimi nilianza kwenda ikiwa Bellevue South C. 2010.
Basi wewe ulikuwa, sisi tulikuwa kwa hii ilikuwa inaitwa Teens Connect.
Teens Connect Mavuno.
Mavuno.
Yes.
Mimi nilikuwa nacheza mpaka praise and worship hapo. Pia tena hiyo tena part of tena kazi nyingine. Nilikuwa nacheza bass guitar.
Teens Connect, eh?
Teens Connect.
Yes, I think nakumbuka.
Tukiwa na group yangu ile akina Carlos.
Yes.
Wote tulikuwa tunafanya hapo.
Tunafanya unajua kuna service leading, kama wewe ni mtu wa Mavuno unajua mambo ya leading.
Yes, najua service leading kabisa.
So na nini yangu ya mimi kukuwa stand up comedian, service leading yangu inakuwa entertaining sana. So nilikuwa nafanya a lot of service leading na pia praise and worship.
Praise and worship buda. Ulikuwa unapiga nini ati?
Bass guitar.
Bass guitar.
Yes.
Unacheza pia guitar?
Cheza pia guitar pale.
Hey.
Jaribu kila, unajua ukiwa ghetto unafanya kila kitu ile itakutoa Ijipe.
I know bro, because unasema ile itakayojipa ijipe.
So tumetoka mazoezi kidogo ya Sunday. Alafu kwa sababu tulikuwa tunatembea kwanza kutoka Mathare mpaka South C. Kwa tunatembea kwenda mazoezi na pia Sunday tunaenda tunarudi. So hii siku tulikuwa tumefanya hii kazi mzuri, mambo ya praise and worship na mambo ya service leading, mpaka sasa pastor akasema, big up to you, Pastor M ndio the overall nini.
Pastor M.
Lakini sasa wetu wa hiyo preteens wa nini, si preteens, inaitwaje, Teens Connect. Pastor Grace. Akasema vijana mbona sasa wasiingizwe kwa ile payment plan pia ya kanisa.
Ya kanisa, kwa sababu wanacheza worship, wana support.
Wanafanya kila kitu. Alafu pia tunafanya service leading, tunafanya nini. Pia nilikuwa nafanya mambo ya kufundisha watoto wa inaitwa jile watoto walikuwa wanaitwa ya Mavuno, si Sunday school.
Sunday school.
Mavuno unajua ni kuna church hizi za kawaida na alafu sasa kuna Mavuno.
Kuna Mavuno pia.
Inaitwa Sunday school, ilikuwa inaitwa Greenhouse.
Wanaitwa Eh?
Greenhouse.
Greenhouse, eh.
So Greenhouse pia nilikuwa nafundisha watoto drama. Nakumbuka hata watoto wa rais walikuwa pale kwa timu yangu ya drama, nawafunza kina George Kiuli, nimemwona amegraduate juzi. Nilikuwa mwalimu wa drama.
Pale Sunday school.
Pale Sunday school.
Pale Greenhouse, yeah.
Greenhouse. So kwa vijana si mbona waingizwe kwa payment plan fulani nzuri, wakuwe part of the church jamani, kwa sababu wamejitolea kabisa.
Wakuwe sasa part of the church kabisa.
So ndio siku ya kwanza ambayo ya shikeni kidogo, tukasema hela tumepata kwanza, namba 1 nyumba kwanza.
hela
Nyumba tulikuwa tumebaki kama miezi 3 jamani.
Hamjalipa.
Hamjalipa. So nyumba kwanza na nini, mahesabu ukizipiga unasema na tumezoea kutembea jamani, tusijifanye kwa sababu kwa shilingi 2.
Hadi sasa tunaanza mambo matatu na kadhalika.
Mambo ya tumezoea. So tutapanda.
tukule Na tupate mahali pa kulala.
Kupanda tutapanda, lakini acha tutembee kutoka South C town, si ndio hii jamani? Si ndio hii town?
Town hii, South C hapa Bunyala, Bunyala we ndani.
Town ndio hii. Bunyala, nini, tuko town. Tukiingia town Kariakoo. Town, kufika town kuenda mpaka Huruma ni hiyo time ilikuwa sijui 20 bob ama 30 bob. So 30 bob from pale OTC. Kusema ai, 30 bob yote jamani, na ukifika Kariakoo, ukiwa Kariakoo hapa
Ukiishi ghetto maisha.
Ukiwa Kariakoo si ni 10, inakuwa 10 unasimama.
Si ni hapa tu.
Kaingia hapo. Tukafika Kariakoo, ndio hiyo haya, si gari imejaa watu ambao wamejaa. Watu wa 10 ndio wanaingia. Ndio sisi hao tumeingia watu wa 10. Kidogo ndio tunaingia kwa hii line ya kuingia Pangani hivi. Polisi ameingia. Sasa hiyo ni kawaida. Of course pia umepanda gari imeshikwa na polisi si mara mingi. So unajua wanaongea na conductor huko, wanamalizana. Gari iendelee.
Wanaenda sawa, gari inaendelea safari.
Gari inaendelea safari. Hii ni time sasa wakumbe hawaelewani bana. Alafu ndio sheria mpya imetoka ya hakuna kupanda gari pala kuna stage. Yes, mambo ya safety belt.
Muhimu. Lazima gari kama ni 14 sita, 14 sita.
14 sita nini? Alafu unajua sheria ikitoka, nilikuja kulani hiyo kitu na serikali. Sheria ikitoka, kuna wale watu kwanza wa example, ndio watu wajue sheria Inafanya kazi, imeanza mpya, kuna vijana, kuna watu wameshikwa nini.
inafanya kazi.
Kumbe sisi ndio hawa watu jamani.
Nyinyi ndio mfano mwema.
So gari tunaona tu ndio inaingia kwa station hivi.
Ile na iwe funzo kwa watu, mtu yoyote mwenye tabia kama hii.
Hii ya funzo.
Sasa nyinyi ndio hao.
So lakini vile Kenya iko, mnyonge hana haki. Ingekuwa wakati kama saizi hivi, kitu kidogo hiyo. But sasa hiyo time ndio ile wakati hizi koti zetu pia zina mambo, sijui kama zimekuja kwa na reforms. Lakini ile kitu umeshikiwa unaongezwa vitu mingi ndio kesi kuwe kubwa.
Ikuwe nzito kidogo.
Kwa sababu pale vitu za kusimama kwa gari hizo ni 500. Polisi hawezi ng'ang'ana na wewe kupeleka kotini ukatoe 500. So unaongezewa, nyinyi mnajua ni hivi mmeandikiwa. By the time inasomwa kotini kule. Alafu kuna commotion. Nakumbuka kulikuwa na commotion kotini kwa sababu tulilala asubuhi. Alafu hiyo time hauna pressure, mnapigia mpaka napigia ule jamaa wetu wa scout ule.
Sababu unajua ukiwa scout unaanga wewe nyinyi na majeshi na maskari ni
Ati ni watu moja.
Ni kitu moja sisi hawajajua, ni vile hawajatujua bado kwa sababu si the same team, sisi ni mascouts, mbona askari mna pressure?
Lakini sisi ni the same team.
Lakini tutapigia mkubwa wetu. Mkubwa wetu anasema, "Ah, mbona kitu kidogo tu. Takuja pale niseme scouts wangu wako hapa." Hizo vitu zote wapi? Kuna watu wa example lazima waonekane hapa.
Lazima.
Ni scouts ndio, lakini wanaenda.
Lazima wawe mfano.
So tukaenda kotini pale, kuna commotion kidogo mpaka babangu alikuwa amekuja. Babangu pia alikuwa anakea tu, lakini anajifanya tu kidogo. Wamekuja hapo na mzazi na mama wanasikizia huko nje. Unajua sawa, hawezi ingia kwa sababu kesi za traffic zinakuwaga watu wengi, mnawekwa watu kama 70 Pamoja.
Pale kizimbani.
Sasa jina zenu zinasoma mara moja, alafu makosa yenu ndio hii. Alafu kuna mtu anapinga kama kuna nini, kifungu inasomwa. So pale
Hapo ni Hapo ni Kibera ama ni High Court, okay.
kabla ianze kesi tulienda High Court. Hii ya town. Kabla kesi isomwe, kwanza ule prosecutor, sijui ni prosecutor ama nani, anawa advice kabla hata jaji aingie. So majamaa, nani atakuja hapa, jaji atakuja hapa, atawasomea nini zenyu. Na the best thing kufanya ni kuaccept. Usipo accept utafanya maisha yako ikuwe ngumu. Utawekwa kando na of which ni ukweli bado. Utaenda remand, alafu kesi yako isemwe labda itamentioniwa December. So utoe fine na unapata hiyo fine ya kutoa ndio kesi yako ikuwe mentioned. Saa zingine hii kesi ikikubali, in fact fine ni kidogo, unalipa uende free. So somewhat some good advice, lakini bado kisheria wise, kwa sababu hizo makesi umesema si tujafanya.
It's not supposed to be like that.
Mimi nimesoma tu kwa gari. So nimeongezewa vitu mingi huko ndani, alafu inakuwa mnakubali, yeah, tunakubali. Sasa kwa sababu ile commotion watu huko ndani, mi nasikia 3 years, sijui nisikia kitu kama 3 years ama zaidi. Sasa wakati imeisha nini, watu wengine ndio wanasemewa kesi. Nikapiga hapo nje, nikamwambia mzazi, tumeambiwa tunatoa, ilikuwa pesa mingi by the way, kwa zaidi kama sema around 20 Gs hivi. Lakini 20 Gs Mathare hiyo time noma. Mzazi alafu hiyo time ma siblings wangu wanataka kujoin high school.
Ngumu, noma, noma,
So tuna focus na kulipa jela ama watu wasome. Kwa kuwa jela pia imetengenezewa budangu kwanza, sio sema ah, ya. Mbona hii jela tu pia imetengenezewa watu? Si mko na wenzako? Ndio hivyo. So tukaenda jela. Jela kule
Mlimaliza kifungo kabisa?
Hatukumaliza.
Hamkumaliza?
Unajua the more unakaa the more inapungua. So after hiyo mambo ya watoto kwenda shule and stuff, alafu pesa kidogo inapatikana, watu wanachanga changa hapa na pale, mnatoka.
Okay. Mkatolewa na hiyo kesi ikaisha hiyo.
Tolewa. Although pia jela haikukua sasa, hatuku experience the bad side kwa sababu ya usanii. Usanii ilitusaidia. Yep.
What happened huko ndani?
Tukiingia pale ndani, si nikwambia nilikuwa na spikes. So na ule Carlos ule mnamuona kuna Madrid, hiyo time alikuwa na amenyoa mohawk. Kuna time mohawk ilikuwa imeshika Daddy Owen ameshikisha na kapungala na nini. So Carlos amekaa kaona mbona hii mohawk pia ni kitu inaingia kwa kichwa wangu mzuri. So tumeshikwa na mastaili fani fani mpaka hata ule jamaa akikuja kusema nina scouts pale wanashindwa, scouts wa gani jamani?
Madredi, mamohawk, manini.
Hawa ni scouts kweli? Asi ni wakora, hawa ni mungiki. So nikinyolewa, unajua jela unanyolewa, lazima unyolewe. Kanyolewa, ukinyolewa spikes, so kwa sababu ilikuwa moja moja hivi, kwa sasa imekuwa kipara, unakaa ni kama uko na mashilingi. So mkubwa wa jela akakuja, alikuwa hiyo time kuangalia watu wanaingia wa new recruits. Pale new recruits jela ni kubaya wewe. Kabla tujulikane sisi ni wasanii. Kwanza number one, tukishaingia hivi, kabla tupatiwe kunguru, zile uniform zile kunguru. Tumekalishwa watu karibu 70 kwa jua, tumetoleshwa nguo, unapatiwa uzi. Unafunga hizi vitu zako zote kwa uzi.
So jela mnafunga zile nguo mmeingia nazo katika uzi nyote, kila mtu anafunga alafu unaandika jina lako pale.
Unafunga pale kwa uzi, unaandika jina, alafu mnakaa pale mnasubiri. Kwanza tulifika lunch time. So bado watu wanakula kule, kuna wale viongozi wa jela, wale prisoners ambao wamebehave vizuri, wamewekwa, wanaitwa vinara, kinara. So kinara bado wanaserve watu na kupanga watu huko, ndio wanafaa kuja watolee kunguru zenyu. So tunangoja zaidi ya 1 hour. Mko uchi kwenye jua, mna nini, mnaangaliana tu wanaume hivi mnasema.
Uchi, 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 what do you mean by uchi?
Uchi wa mnyama, yani hauna nguo yoyote, hauna boxer, ndio hivyo.
Walai. Wa mnyama?
Wa mnyama, uchi wa mnyama.
Kwa jua?
Kwa jua tu pale mnasubiri.
No way, bro.
Ndio hivyo.
For real? Watu 70?
Watu zaidi ya 70.
Kengele zako ziko hivyo Parawinji?
Ziko Parawinja vizuri.
Lakini
No way, bro.
Ndio hivyo, lakini I think bado ni kitu healthy ukiangalia sasa, unajua.
Kwa nini bwana? Come on. No way.
Ukiangalia, unajua mimi napenda kuangalia the bright side of every bad situation.
No, Mimi nasikizaga hizo story nafikiriaga kuna mzaa fulani watu wanafanya mzaa.
Hakuna We pale noma. Hata kwa jela ni poa.
But why? Mbona sio boxer?
Kwa experience yangu mimi nasema jela ni mzuri kushinda remand. One day tulimaliza hapa in Australia.
Remand ni mbaya.
Remand ni mbaya. Remand ni mbaya. Jela at least. So tukiwa pale tukapatiwa hizo nguo.
Kunguru sasa.
Kunguru.
So kunguru unavaa bila something ndani?
Bila sana ya nini? Boxer ya nini tena jamani?
Si boxer jamani, uvae boxer.
Ya serikali. Serikali inatengeneza boxer kweli?
No, si zako bwana.
Ni hivyo tu. Hapa zako unazifungia kule.
Hapana.
Ndio hivyo. So unakaa hivyo.
So throughout your time kwa jela ufai kuvaa boxer?
Saa ngapi ya nini?
Oh Lord, Mungu atusaidie bwana.
So tukiwa pale tukishapatiwa zile kunguru, ni story refu ile sana.
Nipe story bro.
Tukipatiwa zile kunguru tukakaa pale, tukaambiwa tukae press up position. Press up position. Unafaa usweat, sijui ni upuzi tu ile kwa nini. Watu wanasemanga sijui ati askari hapa nje ni wabaya. Hujapatana na prison warders.
Eh?
Hujapatana na prison warders.
Press up position ile ya chini kama umepiga pesa.
Kaa press up position, usweat mpaka hapo chini pajitengeneze matope ndio utoke. Umeelewa? Usweat kwa hii vumbi ijitengeneze matope.
Why bana?
So basically tu ni kuku nini, kuku dehumanize. Kukuonesha uko jela hapa sasa uko nje.
Ukishavaa kunguru sasa.
Ukishavaa kunguru. So unafanya hiyo kitu mpaka mkono zinatetemeka wewe. So tukapita hapo tukanyolewa. Ule mkubwa akaangalia hivyo akaniuliza hii ni ugonjwa gani iko kwa kichwa? Kwa sababu ya hizo vitu hivi. Nikamwambia mimi ni msanii, wameninyoa nywele yangu. Akasema usanii gani? Unaona hizo nywele hizo, nilisema kwa nimenyolewa. Akaniambia hizo nywele mnaweka huko nje ndio mnafanya mnashikwa. Hiyo hata ungeshikwa kwa sababu ya unaona nywele ndio mfanya unakuwa huko ndani. Akasema hapana, mimi ni msanii. Ati msanii? Kwa unajua huko ndani wamezoea wasanii wa vitu za usanii tu, unajua kuna usanii level tofauti. Kuna watu wa usanii wa mtaa ya nini. So wame nini hiyo kitu. So ikakuwa watu kila mtu kaeni chini, tuko na msanii. Ile kama kejeli. Kuna mtu mwingine nikasema hapana, niko na watu wangu pia hapo kwa sababu kumeshikwa tukitoka nini practice tulikuwa watatu.
Piga show,
So kabaki tuko na Carlos hapa, tuko na Joel. Kwa kuna wenzako kujeni. Kuna mtu mwingine hapa pia msanii.
Msanii.
Kuna conductor fulani alikuwa ameshikwa hapo hiyo asubuhi, ameona labda hii ni opportunity, ma scout, wasanii wanaachiliwa.
Ya kujiokoa. Akajitokelezea.
Hey, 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 nipe jamani.
Mimi pia ni msanii.
Nipo hapo ndani. Kwa wewe sawa, kuja wewe anza. Jamaa naimba zile marege za mtaa zile unazijua. Zile tu watu wa mtaa wakati umevuta vitu zako na umekula mambo yako.
Inspired by Lucky Dube saa hizo.
Unaona ni kama unaweza chapa tu, unaimba juu ya beat fulani unaona. Ile ya nakumbuka hiyo mstari zake za daily after daily. Sababu tulikuwa tunajiuliza hii daily after daily ni kizungu gani? Every day I come in the morning, wala la la la, daily after daily. Kakuwa yeye mdosi wa prison anaiangalia, wasanii, tumezoea hiyo wasanii, kaa kando.
Kaa kando.
Sawa, mmemsikia? Okay. Ehe, na nyinyi yenyu ni gani? Sisi comedians.
Ati daily after daily.
Every day in the morning, Jaja bless.
Jaja bless.
So
Na nyinyi comedians kujeni.
sisi comedians pia nyinyi sasa unajua asha expect hiyo ndio the standard that bar imewekwa hivyo.
Na huyu jamaa kuna cheka ba.
Conductor sheka bar. Tukapiga kitu moja standard nzuri. Tukakuwa like, hey, wait a minute. Hawa
Hawa ni wasanii.
Hawa not serious. This is serious. So na mpaka unajua wanakuwa wamejiweka hivi ma warders, especially mdosi akiwa unajua pale wameweka sura ya kazi na nini. Watu wapo kwa hivi. Mtu anaangalia Wanakufa, huwezi cheka mbele ya mdosi.
Wanakufa. Huwezi cheka mbele,
Sijui ni sheria gani hii inakuanga kwa polisi ama kwa service. Huwezi cheka mbele ya mdosi, unaona jamaa ame nini huku anarudi hivi macho ni machozi tu hivi. Itakuwa we hawa ndio ile kitu. In fact, ile group tunakuanga nayo drama ya hapa kwa prison kutoka saizi at this moment it has been disbanded.
This is the team.
We have a team now.
We have a team now. This is the team.
In fact wanatamani hata muishi tu hapo kabisa sasa.
Yes. Hapo unajua kuna pia hizo ma competitions zinakuanga za Za jela na nini.
Mlete tu raha. Za jela.
Hii ndio kikundi sasa inatu represent. Hii kikombe tumekuwa tupati. Hawa wanaleta.
Watawakilisha Nairobi West.
So tukatolewa zile kunguru. Zile tulikuwa tumepatiwa, tukapatiwa sasa kunguru mpya. Unajua zile kunguru ziko na kunguni.
Oh.
As in, mtu mwenye alitoka kama kifungo yake imeisha hivi, yakuwa amefua, si amepatiana zinaenda hivi. Wewe unakuja unapatiwa same same. Umeelewa? Alafu zina kunguni ya ukweli, hiyo si jokes. Zina kuuma. Ile wakati ni jua imewaka hivi mzuri, hizo kunguni zinaamka. Sasa zinaanza kuguna cheki. Mjamaa anafanya fanya hivi na polisi akikuona kufanya hizo vitu. Hey, hey,
Si unatoa kunguni?
Hizo vitu unasikianga hizo stories za huku nje ni ukweli. Hiyo unaambiwa kunguni ni afisa wa jela. Unaua afisa wa jela, unapigwa. So inafaa labda uzitoe kama uonekani. Sasa Kama afisa wako zikikuma unakaa kimwanaume kabisa.
Usiue afisa wa jela. Usiue afisa wa jela.
Usiue afisa wa jela.
So huyu Mkapewa mpya sasa angalau.
tukapatiwa mpya sasa. Kwa hiyo hawa hapana watreatiwe vizuri. In fact, zile kazi za jela, kuna makazi. Sasa kuna makazi zingine mbaya mbaya, kuna nyingine hadi Cairo. Cairo ni unajua usiku sasa hakuna washroom pale ndani kwa ile place watu wanalala. Watu wanajisaidia kwa ndoo. So mnatoa hizo asubuhi. Hiyo sana watu wa Cairo. Watu wa Cairo mnatoa hizo mandoo, mnaenda mnaziosha vizuri, zinarudi tena mnaziregesha pale. Kuna shamba A, shamba B, shamba C. Kuna sijui kware mnaenda kulima lima mamawe mahali. Kuna job ingine nzuri pia State House. State House, watu walikuwa wanapenda State House. State House ni ukweli, mnaenda State House kukatakata zile manyasi manini.
Oh, mnaenda State House kweli?
So watu wanapendanga hizo za State House kwa sababu huko kuna chakula ati fulani mtapewa. Na pia bado kuna story inasemekananga kuna wakati Kibaki aliwahi pita akasema hawa watu waachiliwe bana. Nimevuta kifungo yao. So mnakuwa na hiyo hope ya State House, ukibehave vizuri unaingizwa kwa kikundi ya State House. Lakini sasa sisi tukatolewa kwa hizo kazi zote. Ikabaki hawa ni watu watakuwa wanakaa. Alafu uzuri Mudi alikuwa ameshaleta ma TV, Moody Awori. So sisi tunakaa tuna mambo hao watakuwa wanakaa wana watch TV, watu wakitoka zile makazi jioni tunawaperformia.
Hiyo ndo kazi yenu, shughuli yenu.
Hiyo ndo kazi yetu.
Mnawa entertain.
Tunawa entertain. So in the meantime wanaangalia tu TV, wanapata inspiration na nini. Wakitoka kazi, Tuliishi jela ni jela, tulisema tuliishi vizuri.
Mliishi vizuri.
Kwa standard za jela.
Kwa standard za jela mliishi vizuri.
Tuliishi vizuri kwa sababu pale ilikuwa mkubwa anakuja hivi anasema wako wapi wasanii? Ilikuwa inafanya vibaya kwa sababu pia watu wengine ilikuwa inafanya pia watu wanaanza kutubeba style tofauti. Sababu ya vile treatment
Wenzenu pale jela.
Watu wa jela kujeni, mmepatiwa maziwa, mkate, mayai, kuleni. Mnakula, watu wanaangalia tu hivi. Sasa inakaa mbaya pia kimpango. Lakini tulitreatiwa vizuri.
Na wenzenu waliwatreat vizuri baada ya kuona kwamba mnakuwa treated poa sana?
Of course tunawachekesha, sisi bado ni kipenzi chao.
Bado ni kipenzi chao.
Baada ikifika jioni watafurahia.
Wanacheka, wanaenjoy.
Tunapiga pale Macomedy fulani nzuri.
So were you in the same like room with wenzako wale? Mlishikwa?
Yes, tuli make sure kama wasiwasi tulikuwa nao kubwa sana, especially wakati unajua mmekitoka High Court, mnapelekwa Industrial wote. Then sasa watu wanaanza kupelekwa kwa majela tofauti.
Jela za,
Kama ni watu wa 10 years wanaenda maximum prisons, kuna jela zingine za 6 years. For Nairobi West ni ya watu wamefungwa kifungo ya 3 years and below at that time, sijui kama saizi imechange. Yeah, so tulikuwa tunang'ang'ana, tunakuwa pamoja. Hiyo ndio wakati mnafika kwanza remand. Nakumbuka tulifika huko tunapata wale, ushaona wale watu wa mtaa walikuwa wezi. Mabeshte zenyu walipoteanga, mnashindwa kwa aliendanga wapi? Ako exile, ako aliuliwanga ama nini? Unapata ah, ndio huyu nani bana, kumbe jamaa ako jela.
Kumbe yuko jela bana.
Sasa hao ndio walikuwa wakituchanua, especially for remand. Hao ndio walituchanua venye tuta survive remand. Remand ni kubaya. So alituambia nyinyi mlitoa ngori gani? Tukamchapia mambo ya traffic na nini. Sema usijaribu kuambia mtu yote kitu kama hiyo. Hapa utaintimidatiwa sana, utakuwa bullied na utateswa. Sema makosa kubwa. Ukiulizwa na prisoners wengine, sema ni makosa big. So hapo pale mimi naulizwa, ni aje bro rada, sema mimi nimeua mtu walai, nimekula, nimetoa hivi nikakula roho yake na bado saizi hiyo damu nasikia nikule mtu hapa saizi.
Sikuwa nimemaliza.
Sikuwa nimemaliza, hiyo damu So, Watu wanakaa kando wasema, yule kijana usimwona amenyamaza.
Sikuwa nimemaliza. Walinishika kabla nimalize. Anaweza kukukula huyu kijana.
Unajitafutia makosa kubwa ndio at least heshima pia inakuwa pale.
Pale rumande.
Pale rumande.
Noma sana bro.
So lakini mkienda huko kwa nini sawa, kwa nini ni watu wa petty offenses. Watu wa Huko Nairobi West.
Hebu So let me, church, kumbuka mlikuwa mmetoka church. Church sasa Walijua mko jela.
Church. Watu wa church ilibaki tunawapigia tukamwambia tuko jela kwa sababu ya of course tukijaribu kuraise ile bail. Lakini sasa hapo ndio pale sasa nilikuja nikasema na mambo ya kanisa.
Yeah. Kasema ah. Yeah.
So pale tusikia tulikuwa tunawaombea, tulikuwa tunakuja, sijui tulikuwa tumepanga hiyo siku mlitoka, ndio tulikuwa tumepanga tunakuja. In fact tunasikia tu mmetoka hivi mpaka tunageuza gari. Alafu mkishafika kwa service tena inakuwa wanatengeneza sermon imebadilishwa. You know when you guys were there you were just like sijui Shadrach, Meshach and Abednego, the three of you, it is biblical. Sijui nini. Tukiambia story yetu that hatukupitia mateso yoyote huko kwa sababu ya usanii. Sema that was God. And that God of Meshach. Sema hii mambo ya
Acheni hizo, acheni hizo. Hatukutaka kuwa Meshach, Shadrach na Abednego.
Lakini sawa, sasa tuseme tu destiny, kila kitu imepangwa hivyo, labda hivyo ndio mpango wa Mungu ilikuwa. Na it is part of the experience that tuliweza kupitia na imetujenga to become who we are today.
Did it affect you and your relationship with church ama?
Not really, not really. I didn't. It didn't.
Bado unapiga bass guitar kwa kanisa?
Ni mambo ya tuseme mimi niliacha kukuwa mtu religious, mimi I just believe in God.
Oh, tofauti ni gani hapo?
I just believe in God.
Ama unasema tu uliacha kuwa mtu wa kanisa lakini unaamini Mungu.
Tuseme si believe kwa religion na believe kwa Mungu.
Oh, so hauna religion.
Sina religion. Lakini mambo ya religion inakuwaga a bit nini kwa Wakenya emotive. So acha nisidwell hapo sana. Sisi wote tunapenda Mungu. Ndio hivyo.
Mungu wako ni yupi sasa?
Mungu tu huyo mmoja yule watu wanamuomba.
Si watu wanasema kwamba kuna Mungu wa Waislamu, wa Wakristo, wa Wahindi, wa wanini.
I think Mungu ni mmoja.
You know, Mungu kila mtu ana Mungu wake tu.
Let me just say I believe in a superior being.
Mpaka Jehovah Wanyonyi pia.
Yep.
So you won't say God but superior being.
God. Vile huyo vile unamuita wako huyo, I believe in that.
Yule wa Isaka, Yakobo na Abraham.
I believe in God. Well, tusiende zaidi ya hapo. Wakenya watakuwa huyu jamaa bana.
So kanisa uendi lakini? Uliacha?
Kanisa siendi.
After hiyo?
Si after hiyo, hapana, si after hiyo. Not that experience.
Okay.
Hiyo ni kitu kidogo.
Okay.
Hiyo ni kitu kidogo.
What changed?
Mimi nimekuwa mtu Mimi nimekuwa mtu inquisitive sana tangu nilikuwa mdogo.
Ulipiga bass guitar.
Nimekuwa nikiraise a lot of questions kwa kanisa, mapasta wote pale napata nauliza maswali nasema hivi. Hata after hapo bado nilianza kufanya gospel clean humor. In partnership na Laugh Industry ya Churchill, big up to Churchill, alinisupport sana kwa hiyo ministry. Kwa nafanya ministry ya kufanya gospel comedy. Unaleta wale comedian wote wa Churchill Show. Tunafanya comedy kwa church, tunaleta sasa comedy kwa church, stand up comedy. Yeah, so I did so many things pia kwa kanisa. Hadi saa hizi bado nafanya, niko open kufanya kitu yote na kanisa. Ndio.
Okay.
Yeah.
Sawa, lakini kwenda kuabudu kanisani huendi on Sunday.
Na believe tu kwa Mungu na namuomba kivyangu. Na najibu maombi yangu na tunaendelea.
Umesema nimedwell sana na hiyo story, nitoke hapo.
Ndio hivyo. Yes.
Nimetoka. Nani amejibu nani anaitwa nani? Pluto amesema hawezi kuongelea mambo kama yenu. The Pluto amesema siwezi kuongelea, siwezi kuwajibu kabisa because unajua wewe Kibe mlisema The Pluto na hii story yake ya kushoot ninio, ya kushoot couples, ya kushoot couples.
Couples.
Nyinyi mlikuja mkasema The Pluto ana set tu, ana set tu. Hakuna mahali Kenya hii ati ma couples ni wengi na wako tayari tu kuachana tu na ana set, ana set. The Pluto akasema, you know what, I'm not even going to answer these people.
Niliona hiyo kitu. Basically tulikuwa ni Kibe alikuwa anani interview wakati alikuwa America. So tulikuwa tunaongelea kwa sababu all along amekuwa kidoubt hizo vitu wanafanya wale watu. Nakumbuka akisema Big Fish ndio the person anafanya real content. Of course it takes real to be a real person to recognize real.
Yeah, real recognized real.
Real recognize real. So hiyo nilipenda. So wakati tunafanya hiyo interview akaniuliza na hizi vitu za watu, nikamwambia opinion yangu. Sikusema ati exactly this guy. Ni vile sasa blogs waliichukua wakasema Big Fish amesema hii kitu ya Pluto ni uongo. Lakini ukiangalia at that time walikuwa wanafanya wengi. Kulikuwa na yeye, kulikuwa sijui na Somebody anaitwa Comrade, kulikuwa na mwingine. So it was a trend of which mimi sinanga issue na mwanaume as long as unatafuta pesa ni hustle, ifanye. Yani mimi na support hiyo kitu, yani nilikuwa na support wale vijana. The only comment nilimake ni it is not real. Kwa sababu mimi nimekuwa kwa industry for a minute. Najua, unajua, saizi vijana wataki kufanya hii. Mwakideu anafanya podcast, episode 1, 2, 3, 4, 5, hata wewe mwenyewe umeona, wanaona aje bana, pesa ingii bado, inakuwaje? Tunataka kitu ya speed.
Haraka haraka,
So wakisikia watu wengi wanafungua podcast, watu wameingia huko mbio, wakishapa episode kidogo wameshapotea. So unajua hiyo kitu.
It's true.
So kwa hata ukiangalia statement yangu bado ina stand kukua right, sababu hizo vitu ziliisha. 'Cause they were not real.
Zilisha, it's true. It's true.
Kwa sababu prank ndio mimi nifanye, naweza enda kushoot saizi leo na nikose material yoyote ya kupost, ikue hakuna kitu.
It's true, because ni real.
Ni real, eh. So watu wana expect mi upostia only what worked. So people wale wako nyumbani, vijana wanadhani that always nikienda kushoot napata vitu vizuri, na watu wanataka kuomoka speed na kumake hiyo pesa haraka haraka. So what do they end up doing? They end up inaitwaje?
Faking it.
Faking it na kuplant watu wako na kuscript. It can work for a moment, kabla watu wengi, wengi, inasemekana you can fool some people at some time, but kabla watu wajue yote kabisa, wakishajua hata wewe mwenyewe utachoka kwa sababu it's not real.
But you can't fool.
Mimi am a fan of real stuff. Nataka process. I really respect the process. I think hiyo nimepata from my background kutoka kwa TV na traditional media, imenisaidia sana on that. So si ati kila siku ndatoka hivi nifanye kitu kali. Tutakuwa na nini, nitakataa hii, nitashikwa hapa, nitakuwa na issue kidogo, kesi mbili tatu, lakini at the end of the day na learn from your process, alafu naendelea. That's why hadi saizi unaona tu bado tunafanya tu zile pranks.
Yeah, I remember even there's a time that I think miaka mingi tu imepita tu pale ukiwa unaipiga piga hizi maprank zako. Kuna siku ulikuja ukalazwa kabisa hospitali.
Oh, hapana.
Eh?
Hiyo hapana. Hiyo Ni vile tu niliamua sasa kwa kunini, unajua Hiyo ilikuwa tu prank pia.
Na prank haija kupeleka? Ama hiyo pia ilikuwa ni prank?
Watu walikuwa wameshinda kila saa. Hizi siku moja utapigwa, siku moja utapigwa wewe, wewe utakuja kupigwa na hizi vitu. Ukiangalia comments zangu mingi, Utapatana na mtu mbaya.
Oh, ukaiset.
Sasa nikaona hebu acha niwapatie hiyo kitu mnataka, niwaoneshe, niwadanganye, nione watu wanafurahia bana.
Oh.
Eh, nilijua, nilijua. Kawaida ya Wakenya. So haikukuwa.
So, but hujawahi kukutana na kitu kibaya?
But kupigwa nimepigwa, kupigwa nimepigwa.
Umepigwa?
Kupigwa nimepigwa.
Na watu ama na mtu mmoja tu?
Kupigwa nimepigwa.
One incident?
Hata one incident, hata jana nimepigwa.
Ah.
Nafanya prank jana nikapigwa.
Ah.
Ndio hivyo. Kapigwa mate.
Bro, hauna mabouncer kwani security?
Kuna prank msichana, kwanza ilikuwa msichana.
Ah.
Ah, kanipiga mate. Lakini kuna hii incident napendanga kuisema sana. Yeah, when we were starting, kwa sababu hiyo time ndio bado watu hawajajua prank. Unajua saizi at least kuna advantage. Vijana wakianza saizi, and I encourage, na naona wamekuja wengi, I really love it. Vinde anafanya pale pranks na pia ameingia kwa live streaming, doing very good. Kuna huyu Elvis pia kutoka Nakuru, yule anavaa nguo ya harusi yule, sijui Afanya kazi nzuri.
Yule ya harusi yule.
Kuna mwingine pia jina yake inanipotea kidogo. Wamekuja vijana wanafanya kazi nzuri, napenda. So saizi ni poa kwa sababu ukifanya prank unaweza ambia mtu hii ni Naswa.
Kweli.
As in kuna referring point ya kusema reference, hii kama vile Big Fish anafanya.
Ile show yako ile.
Inakuwa oh, ungesema mapema. Sasa kitambo tukianza kukuwa na hiyo reference point.
It's true.
Ilikuwa ni mchezo, mchezo gani boss?
Ni wewe tu.
Mchezo gani? Alafu unajua Citizen TV wako na, tukifanya Naswa, wako na policy fulani ya kabla wachukue show yako wanakuambia kwanza ufanya whole season or more. Kuangalia pia sustainability yake. Isikuwe ati episode 1 na 2 ndio nzuri alafu huko kwingine tena unakwama na nini.
Unakwama.
So tunafanya hiyo kabla ikuja kwa TV. Sasa una explainia mtu hii ni prank, prank gani?
Manake hajaiona kwa TV pia.
Sijaiona. Anasema kama kuambia kama ile wazungu wanafanyanga. Ile Just for Laughs. Just for Laughs gani ile kwa TV yako iko wapi? So hiyo time one of us was short.
Short?
Yeah, one of us was short. So kakuwa very kwa kitu hata sisi wenyewe ili tu affect sana. Unajua sasa unafika mahali mnashindwa muendelee ama inakuwaje. So Kawaida mimi napenda kuangalia the brighter side of any situation na any bad situation. Tukaambia watu kama kuna problem, all we need to do ni tuangalie solution na tuendelee. So we had to look for now tall guys because he was short. So ndio tukaanza kuendelea polepole.
What? Pole, but jamaa survive, eh?
Survive kwa nini? Si short, mfupi. Kwa mfupi. So had to look for tall guys, sasa kina Carlos, watu warefu na nini. Kwa nini watu wafupi wa survive ama unasema vipi? Unaingilia watu wafupi?
Lakini unakuwa na mchezo sana. Lakini oh my God.
Lakini in terms of pranks, now kumekuwa na hizo challenges. Saa zingine unapigwa, unashikwa on a serious note. Yeah, but tumeweza kuzi overcome na tunaendelea hadi saizi.
All right. Family vipi? Mbona uliamua wewe in terms of families kwamba utakuwa unacheza tu chini kabisa? Is it something that ni decision hiyo juu umekuwa kwa industry kwa miaka mingi kweli kweli, lakini kweli kabisa mbele za Mungu umecheza chini ya maji mbaya.
Yes.
Is it a decision you made? Is there a reason why you did that?
Yeah, it's a decision nilimake kabisa consciously. Nilisema nita separate kazi yangu na no, I'm not judging wale wanafanya hizo vitu zao kwa sababu pia kuna watu wengine wameturn family into content and they are making money out of it.
Na wanakulia hapo, yeah.
But I think in the long run it's not a good idea.
Reason?
Mimi am a proponent of wacha mtoto afike 18 years ajichagulie. Usiforce mtoto kwa vitu. Mtoto amezaliwa hana hata umemweka kwa kamera, labda mtoto hata mambo ya media hapendi, wewe ushamweka life yake yote kwa kamera. Wewe sasa unaona mimi saizi vitu nafanya ziko, mtoto wangu hawezi ingililiwa nikifanya hata nini ama nini nifanyikie, kwa sababu social media kuna mambo mingi siku hizi na mambo na pia fake media siku hizi.
Haimjui.
Tutaamka tu asubuhi usikie Mwakideu apatikana na mke fulani. Mtu tu anajaribu kutengeneza content yake ya upuzi. Alafu tena mtoto wako kwa shule anaambiwa,
Your dad.
Baba yako anacheza mamako, babako amegongeana sijui.
Kweli.
So unapatia mtoto nini, mpata mtoto time yake nzuri ya grow vizuri, afike 18 akisema mambo ya media sawa, mimi namsupport. Kama first born wangu mambo ya media naona akifollow nini yangu zaidi. Akishafika 18 na aseme ndio hivi, yani support. Kwa saizi namsupport kwa hiyo kitu anafanya, wakienda sijui competition wapi, anaenda wanakuwa number one, pia mwenyewe anafanya solo performances, anakuwa mzuri, amsupport kabisa. But sasa nao kwa media kuingia, nataka afike 18, akuwe amemake hiyo decision yeye mwenyewe. Alafu nini hiyo kitu nimeilearn, si mimi kivyangu pia, nimeangalia kwa sababu kwa industry mimi napenda kuangalia wakubwa wetu kama nyinyi vile mmetuongoza, naangalia vile wanafanya. Hiyo nimeilearn kutoka kwa Ndambuki.
Kwa Ndambuki, yes.
Yeah, mimi utaniona sijui nimepost nina gari, ninaendesha gari hii, sijui ninaishi hapa, sijui nafanya nini, lakini industry pia imeevolve, so kuna wale watu wanafanya hivyo and it works for them, good for them, but for me I choose another path.
Yeah, wewe umeamua kushikilia ile old school.
Ndio hivyo.
Old school kind of way.
Yes.
So watu wasijue unaendesha nini, unaishi wapi, umeoa nani, nini,
Unaishi wapi, na date nani, umeoa nani.
Kazi yako.
Kuoa pia, mambo ya kuoa sipo pia vile.
Wewe uko vile?
Si, I don't believe in love.
Oh, you don't believe in love?
I don't believe in love.
Why, bro? No, who broke your heart, my brother?
Basically ukisema kitu kama hiyo unakonga who hurt you?
Hey, who hurt you, bro? Who hurt you, bro?
Mimi I don't believe it's real.
Really?
It's a hoax. It's fake.
Really?
Yeah, naweza sema watu wawili wakipatana, wata grow fond of each other, then wata learn, kutakuwa na ile bond fulani watakuwa nayo, then kunako ka feeling kwa sababu ya huyu mtu nayo mmeshazoeana na nini, alafu pia mko na ka relationship fulani, maybe mkiendelea muoane, muwe na watoto. So hiyo kukaa pamoja na hiyo bond kuiweka hapo ndio watu wanaita love. Because kwa maoni yangu, kama love ingekuwa real, sioni vile nitakuwa napenda huyu niachane na huyu tena napenda huyu tena niachane na huyu, napenda huyu saizi, napenda huyu tena niliwachana niko na excess sijui 10. Sasa nimepata huyu nampenda zaidi, nothing. Ni kumaanisha it wasn't real in the first place. Yep.
So it's a lie.
Kwa wale wanaamini, tena kwa mara nyingine, kwa wale wanaamini, well and good for you. Lakini kwangu mimi naona mbona uongo tu.
So ukiishi na mtu kwa nyumba sio love, ni tu Unaita vipi? Ni kuishi tu pamoja na
Ni kuishi pamoja, mmeona yani imefika mahali Kuna hii jina ya kizungu na nipotea, nataka naitafuta napotea, lakini kuna vile sasa vile mmekaa pamoja, kuna ile dependency, kuna ile unajua nikiamuka hapo nitakuwa nimepikiwa chai, nguo zangu zitakuwa sawa nini, mambo yangu yamepangwa pale.
Mmeona mwanze maisha pamoja.
Pia huyu anajua huyu ananifanyia kitu fulani, Analipa rent.
Analipa renti.
Sasa hiyo kukua pamoja na hiyo mambo yenu imekuwa in sync. Alafu kuna bond pia, unajua pia pale mnafanya matendo la kujamiana, mnafanya uroda na nini. So ina create feeling fulani na nini. Kwa sababu pia sisi ni binadamu. So that's what people call love. Yep.
Lakini hakuna kitu kama hiyo.
Kuna kitu kama hiyo.
Sasa wewe hauishi na mtu kwa nyumba, wewe uko peke yako.
One man.
One man solo.
One man. I think mimi nimezoea kupambana na mawazo yangu. Something inside me tells me ile siku labda nitaanza kuishi na mtu, creativity yangu inaweza isha yote. Mimi na operate vitu tofauti sana. Na unaweza kaa kama mwenda wazimu saa zingine. Unajua comedy inaweza kutana ukae kama mwenda wazimu.
Kweli.
Especially kwanza siku ya kwanza nikikuja Carnival, nikiona watu waki practice line zao, unajua watu wanaongea kivyao huko. Kwa kiwanja unaona jamaa anasema, "Yeah, I told you," unashindwa, hii si kuomba, hii ni mwenda wazimu nini? So comedy na especially how we come up with these things, lazima ukuwe una operate on some certain level of madness. Yep.
So lakini uko na dem?
Nope.
So unaishi vipi?
One man tu hivi tunasonga. One man army.
One man army tu?
Ndio hivyo.
So it's a decision you've made ama?
Yes. But siwezi rule out, unajua saa zingine life
How long have you have you had this problem?
Ah, problem. Kitu nzuri unaita problem.
How long have you had this problem, bwana?
Kwa wale kwa wale watu wameoa wana advice vijana, wanaambia usijaribu. Tena sisi wenye tujajaribu tunasema ni problem. Lakini ni hivyo tu, mimi nimekuwa hivyo.
For how long?
Si kwa hizi miaka zote nimeishi kwa hii dunia sijaoa mimi.
Lakini dem kwa single?
Dem, of course nimekuwa na madem.
Yes.
Nimekuwa na madem.
Madem umekuwa nao.
Nimekuwa na madem.
All right.
Nimekuwa na mademu, kuna wale wako wanakuja na ile momentum ya sasa tunataka kuanza content za couple goals sasa na huyu jamaa.
Unaangalia. Unasema wewe
Ndo wazimu ni babe, mbona unipost? Babe ni post, au unipendi kuona watu wengine? Kwenda bwana.
Shia.
So ndio hivyo. Tuseme kuna watu tu wameumbwa vitu tofauti, mimi niko mmoja wa watu.
Wewe ni mmoja wa watu, unanimaliza bana Big Fish bana.
Lakini kwa wale wana believe kwa hiyo maneno wako sawa, mimi na support. I really support the family unit. Iko kitu mzuri. Ni sisi tu ni watu ambao tulitend kufanya mambo tofauti kidogo. Si kufollow. Nilikuwa naona interview ya Dennis Itumbi akisema pia yeye I think pia yeye ni inaitwaje Kapela.
Kapela.
Pia yeye ni Kapela.
Kapela wa miaka mingi yule.
Wa miaka mingi sana. Sema yani haja follow life protocol vile imeandikwa, sijui utazaliwa, utaenda shule, utaoa, utafanya nini, utazaa, nini.
Yeye anaenda njia yake.
Unaweza enda kufanya mambo tofauti.
Nilikuwa nataka nikuulize kama una practice celibacy.
Sisi watu wa Baruya, sisi ni wa Baruya jamani. Sasa once in a while pia unapata mambo pia sisi ni binadamu.
Unajisaidia kidogo.
Lakini ninasema sija rule out hiyo maneno.
Hauja rule out.
Dunia imenifunza never say never. Yeah,
Lakini kwa sasa
never say never. Kwa sasa hivi ndio nipo. Unajua unaweza piga kona mbili tatu hii huu mjini, lakini Nairobi pia kupata mke ngumu. So huwezi jua na hizi safari zetu tuko nazo na nini, pia interaction. Unaweza patana na mtu labda mnaingia na ile kabisa.
Yes.
Yaani anakuelewa na hiyo Inaitwa soulmate.
Inaitwa soulmate.
Yeah, hizi vitu za nini anaelewa huyu jamaa. Nasema labda kama ni kuoa mimi nikuwe na kama 5 bedroom. Kuwe na room fulani ya watu watoto wanaambiwa hapo huyu jamaa akiingia, msubiri atoke, hakuna simu, hakuna nini, msubiri tu hiyo peace yake. Sababu hizi makelele za hata tutoto sijui staki pia. Za sijui tena nimeenda mahali safari zetu, unajua pia mambo ya wasanii na kwa mambo mingi. Sasa fika show Kisumu, ikue mtu wa Bungoma anasema mbona msipitie Bungoma bana, kesho tuko tayari. So unajua mambo ya wasanii vile itakuwa.
It's true. It's true.
Lakini tena umacha huku mtu nyumbani ananungunika sema hapana, hii mambo ya Bungoma siamini, siamini.
Because you told me it's Kisumu.
You told me it's Kisumu. Nimeona kuna dema amekupost amesema, ambia, Enda nyumbani bana, rudi kwa mzazi hiyo. Unaona utachoka speed sana. Especially ukipata mtu haelewi. Yep. So unaweza pata mtu labda ana operate kwa same frequency. Ikuwe rahisi.
Unaingia naye na unasonga mbele na maisha pale.
Ndio hivyo. Sababu pia tuwazeeka pia.
It's true.
Ndio hiyo.
Na kuzeeka peke yako pia inaweza kukulemea hapa mbele. Kuna mahali unahitaji kidogo, kiuno kinasumbua nini, dawa zako zimewekwa mahali pale sasa, oh, na unaanza kusahau sahau, unaanza kuwa forgetful na uko solo mzee, utakupeleka kwa nyumba ya wazee.
Kiuno ya. Ndio hivyo. Na uko solo. Although watoto wangu pia in the next 3 years nitapost mtoto wangu atakuwa 18, mmoja yule.
Utaposti.
So pia lakini pia watoto watakuja kuwa busy.
Na yule mwingine?
Yenyewe tuseme tu age ikicatch up lazima.
Mama yao mmoja ama?
Hapana. Tofauti.
Oh, okay.
Yeah.
Wako Nairobi lakini?
Wako Nairobi hapa.
Wako Nairobi wote, eh?
Yes.
Unapanga kuongeza?
Kijana lazima, hii kijana si lazima, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nikipata kijana nitashukuru.
Ndio.
Ningependa nipate kijana nimuite jina zangu zote.
Ah, Junior, uongeze tu JR pale mwisho.
Pale JR mwisho. Ni mnache kabisa.
Unapanga? Panga lini hivi?
Mambo ya Mungu huwezi jua. Akija.
Kumepatana na mtu ambaye tayari unaona huyu ni potential mother?
Mambo ya Mungu huwezi jua jamani. Yaani inaweza tokea wakati wowote yule pale huwezi jua.
Sawa, nataka tu usaidie kijana ambaye yuko katika content creation right now as we finish, because najua kuna vijana wengi wana watch because wanajua Nicki Big Fish is a big content creator, big comedian kwa industry na kadhalika. I know throughout the years, 15 years katika industry yako, kuna kitu umedevelop na kuna culture umedevelop na kuna vitu umelearn na kuna tu vitu vime stand out tu. What would you say that kijana mwenye anaanza ma content creation sahii unaweza kumwambia, boss, kama unaanza sahii, avoid this, practice this?
Number one, kwanza ni kuambia watu sijafika kwanza.
All right.
Sijafika kwanza, but nimekuwa kwa industry 15 years, lakini if you ask me 2026 na feel like ndio sasa ni kama naanza.
Lakini uko mbali. All right.
Yeah, I'm discovering myself zaidi. Alafu pia nimedecide ku go all out. So bado ndio safari inaanza, so tuko kwa hii safari. Kwa wale vijana ambao wanataka kuingia katika hii kitu, make sure it's your passion kwanza, number one. Kuwa tayari kuweza kufanya hii kitu hata bila kutarajia malipo. Malipo ni kitu muhimu sana. Lakini ndio sisi tufike hapa tuli develop na pia kuwa tayari ku learn kutoka kwa watu. Unajua social media siku hizi imekuja ka change vitu mingi. Kuomoka ni dakika moja. Saizi tunaweza maliza hii interview tutoke hapa nje, kijana tuone ametembea na boxer akikimbia pale kwa barabara, akivuka akirudi, ama ametoa boxer anafanya hivi, akisema vitu fulani na ana trend na kuwe mkubwa. So bila process. So always hata kama social media imekusaidia ukapata jina, always take time ya kuweza kulearn process, learn kwa wale watu wamekuwa kwa mchezo. Si lazima, unajua pia kuna watu wengine wakubwa wamekuwa kwa mchezo lakini wako na tabia mbaya. So kuna mimi mwenyewe niko na saizi, sijui itaitwa label ama itaitwa vipi? Kwa in terms of content creators.
Ya kuchukua content creators.
Yes. Kuna wale tayari wawili nishawaingiza kwa industry.
Ah, okay. All right. Nani?
Singependa kutaja jina tena, hiyo ndio shida yangu.
Kwa nini? Majina yao?
Mi kwanza kwa industry nimefanya vitu vingi.
All right.
Nimeandikia mpaka watu mziki.
Ah, really?
Mpaka nimeandikia kwa content creators, comedy pale Churchill Show nilikuwa naandikia watu mistari.
Ah.
Ndio hivyo.
Kama kina?
Sipendi kusema majina kwa sababu Kenya bado hakuna hiyo culture. Watu wanaonanga ukisema kitu kama hiyo ni kama kumbe ile ngoma ikuwa yako wewe. Kumbe ile ngoma iliandikiwa na nani bana? Kumbe mtu si creative, kumbe ni kitu tu nzuri. So I think nitasema hawa wasanii wangu
No, but Big Fish, I mean, in the States, what one has, hata song ikitoka written by, produced by.
in developed countries. But what
No, but a big song like, let me give you, Telemundo. Telemundo, I think, was written by Bensoul, sung by Kidum, produced by Sedo.
Oh. Yes.
And mimi hata kwa radio nikipiga huwa nasema because I mean, I'm proud of such combination.
Unasema ndio hii.
Hawa watu watatu, Kidum na sauti amazing.
Yes.
Bensoul akaona hii itamfaa tu Kidum.
Ndio hivyo.
Sedo naye akaingiza beat.
Beat yake nzuri.
Big song.
Ndio hivyo.
Kenya kuna hiyo unasema
Hata kwa ile album ya aitwaje? Burna Boy.
Kwa ile wimbo ya Sauti Sol imewekwa pale ndani, nimeona pia nani amekuwa Bensoul ako recognized kama writer. Au napenda vile our Soul Generation ama Sauti Sol wakiwa na Bien wana develop your culture.
Tuko hapo jamani.
Ni nzuri.
Lazima tu, watu wapende wasipende, we must go to that level.
Ndio hivyo, lazima tufike.
Hatuwezi kaa huko milele, bro. Lazima tufike hiyo level tu kwamba Nicki Big Fish.
Usema tuwezi kaa milele tena na wewe uko milele.
Ah, hatuwezi.
Sio uko milele.
Mimi niko Radio 47, bro.
Oh.
Bonge la radio. 103.0 Nairobi nasikiliza mtu wangu.
Hatuwezi kaa kule milele.
Inapigwa asubuhi kama saitan.
Ndio hivyo.
Tunashuka nao jumla jumla, mamba anazama katika mazingira yake.
Ndio hivyo.
Inapigwa mpaka ndingi ndanga de breki majogoo. Ah, unasema nini?
Inapigwa pa.
Bata batani, kuku kibandani.
Ndio hivyo.
Ehe.
So
Umeandikia nani mziki?
Sitasema.
Wewe nawe una old school.
Itakuja kwangu Bado maybe inaweza kuja.
Hautaki tusonge mbele.
Inaweza kuja in terms of pia vile nimependa kureserve vitu zangu. Pia pia wale wasanii wenyewe mi huambia always wakienda kwa interview, "Jamani, tafadhali usinitaje, sitaki."
But are you also earning from it? Are you earning from it?
Yes, now kitambo nilikuwa naifanya as a passion, especially si passion kwanza kujaribu kama hii kitu kama in terms of muziki inaweza imbwa na inaweza kubalika vipi, uone sasa ndio then you monetize it, uambie next now I'm doing this.
All right.
So ingine ilikuwa incentives za hapa na pale, ndio tufanye hivi, tunafanya hivi.
All right.
But now, Secular, pia gospel.
So gospel ama secular? Ama both? Oh.
Yep.
So ni wasanii ambao wanaenda kwa interview na wasanii wakubwa kabisa.
Wasanii wakubwa, nyimbo nzuri, nyimbo zinajulikana.
Oh.
So
Wa kike, wa kiume?
Mmoja wa kike, mwingine wa kiume. Lakini saizi nina watu wangu sasa pia nimewaingiza kwa mchezo. Watu wamewapokelea vizuri.
Si tuwa celebrate ndugu yangu.
Nawapenda. Watu wakiwajua ni watu wangu tena watu wapatie reception fulani. Acha tu waendelee kuwa hivyo. So iko sawa.
Watendawili?
Hapana, come on. Wale ni watu wale my favorite artists in Kenya.
Chai ya saa 10.
Chai ya saa 10. Although niko na nini, kwanza in terms of writing, Yoaya Tajiri and Onyach Pala, they are good. Tuseme watu wote wamepita pale kwenye Sol Generation, kuna kitu ambao wanakuwa injected nao pale, inakuwa nzuri. Ukiangalia kina Njerae, kina Shad Mziki, hao ndio watu mimi nasikiza zaidi. Kina of course Okello, Okello Max, Mutoria.
Shad Mziki is a very good talented young boy.
Kina yani, hizo ndio mziki mimi utanipata. Mimi actually me I listen purely Kenyan.
Hata tuko katika gora moja.
Lakini of course kuna nyimbo nzuri pia wa Bongo wanafanya mambo mzuri, kina Ibra fanya kazi nzuri, lakini playlist yangu more than 80% ukikuwa na mimi hata close to 100% Kenya, 100%.
Tuko katika gora moja kabisa.
Tuko pamoja hapo. So I think pia
Nyaduse, nyaduse.
Hisia mingi ndio, na pia uzuri wao they have come of age. Alafu watu wana appreciate sasa vizuri. Yani nafurahia sana nikiona vitu kama hizo. So on that side pia niko kwa team fulani, I'm a partner. Tuko kwa production company, tumefungua production company, tunafanyia wasanii pia music videos. So pia tuna work now directly.
Alright. Hiyo pia utaki kutaja?
Acha nitaje moja kwa sababu niko waliniweka pia kwa credit. Nilisikia tu nimeshawekwa pale ndani, msanii alishafanya nini akatukolabo pale ndani, ngoma ya Dyana Cods na Suicide, produced by Spencer, production director Kisha. Ukiangalia pale kwenye credits utaona production manager na everything na kila kitu itakuwa ni mimi.
Wow.
Ndio naona watu pale kwa comments wakashangaa then, "Ah, Big Fish tena unafanya music video?" Sasa mostly nitakanga hizo vitu nazifanya huku Yeah.
Behind the scenes.
So kwa msanii ambaye anaanza, jitume. And saizi hakuna ile kitu wasanii wanakuwa wamejiwekea design. Nataka unisaidie Mwakideu, nakuona sijui nishikilie mkono. Hizo upuzi ziliisha. Hizo za kushikiliwa na nini ziliisha na traditional media. Saizi now that tuko kwa the digital era, saizi kama wewe ni mkali, wewe ni mkali. Watu wanasemanga sijui wa Kenya they don't support sijui each other. Kuna watu wa supportive kama Wakenya. Wakenya ni watu wana support hata ufanye kitu ya upuzi, utokelezea huko sijui unakula githeri. Sisi ni watu tulitendisha, sisemi Sisemi ni kitu ya upuzi alifanya, lakini utapata hata mtu ameimba lyrics ambayo hata ako offbeat.
Githeri man.
Kuna msanii fulani anaimbanga, sijui kama unamjua.
Yuko.
Sijui niende wapi, nilikupenda, unajua msanii?
Namjua huyo msanii. Anaimba tu offbeat kabisa.
Na Wakenya wanamu appreciate. Huwezi sema hapo sijui ati unajua sijui industry na kuangaje, hakuna mambo ya industry saa hizi, hakuna DJ sijui ati amekataa kucheza ngoma yako. Bro, saa hizi kuna social media.
Kuna angalia Gengetone, walikuwa wanaimba vitu zao na hawakujali sijui unacheza, tutawacheza kwa TV ama kwa radio, hawajali. Hao walipost kwa YouTube na wakahit. So saizi kama wewe ni msanii mkali, produce your work, post it. Kama wewe ni mzuri, obvious job yako itaonekana.
True.
Na hata kama itapata ile much appreciation, kuna mtu kama Mwakideu atakaa pale aseme huyu kijana kuna njia mbili, kuna kona nikimpigisha hapa na hapa itamsaidia na atamsaidia. Sisi kama mimi in terms of content creation, nione huyu mtu naweza mshikilia content creation yake, anaweza ialign na kitu fulani. But be out there. Usikuwe ati kuna wale wanakudia mingi, niko na hii passion na nini na nini, ukiingilia kwa nini yake account, kuna kitu yoyote amepost, content yote.
Hakuna kitu.
Sasa unashindwa, sasa unataka kuanza na mimi basically at least have something.
Haitafanyika.
Hata kwa Biblia, Yesu alikuwa na Yesu aku, Yesu pia unajua kuwa na deal na idlers. Yesu hakuwa anapenda wewe ni idler. Ati wewe uko base tu, wewe unaona Yesu kwa disciple alipata tu watu base, ati tuka tu tumetulia, Yesu akakuja akatuambia ni aje.
Ati wewe twende
Niko na mboka. Jamaa aliwapata kwa makazi. Huyu ni tax collector, huyu ni mvuvi, huyu anafanya nini, kuja hapa.
mvuvi.
Tuchape job. Lakini wewe tu ati mimi nikipata tu mtu, hata Yesu mwenyewe atakudai. Hata Yesu mwenyewe atakataa.
Atakataa hiyo story yako.
Sasa unataka Mwakideu jamani ya Big Fish akusaidie vipi? Yesu mwenyewe hataki watu wametulia. So at least be doing something. Saizi tuko kwa technology, tuchukua simu yako, record kitu, post it out there. Be consistent. Omba, weka Mungu mbele. It will work out.
I wish you the best pia katika ile story yako ya prank, kushoot pranks za kuingia katika Guinness World Book of Records. And every other thing you're doing, bro. Una inspire watu wengi sana hapa.
Nashukuru sana. Na pia watu wangu wa Arsenal. Niaje watu wangu wa Arsenal?
Arsenal achana nayo.
Kubwa.
Achana na mambo ya Arsenal bwana. Ishatoka hiyo bwana.
Ndio hivyo, timu kubwa.
Isha.
Ningependa pia watu wa Arsenal lazima nitaongelea.
Isha hiyo.
Na niseme big up kwa timu yangu, timu yangu ambayo tuko nao pamoja ya ma-influencers wa Arsenal, tulishikana tukafanya kitu ambacho kiwahi kufanyika Kenya.
Mshashinda, mshapiga kelele yenu, ishaisha.
Kikuwahi kuonekana, tulijaza town yote. Tulipaint red tukiwa pale na kina Wagwena, Mr. Joe, Useful Idioti, Luyundi, Smadi, Arsenal Girlfriend, big up to you guys.
All right. Thank you so much for watching. This is AMTV. Mimi ni chairman naitwa Alex Mwakideu. Until the next one, please keep on commenting and keep on sharing, keep on liking, alafu subscribe. Itakuwa inanipatia raha tena zaidi. See you on the next one.